Neno la Mungu ambalo tunaanza nayo na somo ambalo Mungu ametupa ni laana zinazozuia uzao.
The word of God that we have today is curses that hinder offspring.
Tunaenda kuangalia laana zinazozuia uzao.
Curses that hinder offspring.
Sasa lazima tufahamu
We must know.
laana ni mlango ambao adui anautumia kuingia katika maisha yetu au to attack our lives.
Curses are a doorway, ni adui anatumia hiyo milango kwa ajili ya kuvamia maisha yetu.
Sasa lazima tujue
We must know.
kuna sehemu hatuwezi kuvuka
There is somewhere we cannot cross over
kwa sababu kuna laana zinatuzuia kuvuka.
because there are curses hindering us.
Na wakati mwingine tunaona nguvu za giza haziachii maisha yetu
And sometimes the power of darkness do not release our lives
kwa sababu zinakuja kupitia mlango wa laana.
because they go through the doorway of curses.
Na wengi ambao tumekuzwa kwenye familia za wanawake ambao wanazungumza sana,
And most of us have been raised by talkative women.
kuna makabila ambayo yana neema ya kulaani.
And there are some tribes that give a lot of curses.
Yaani unakuta mtoto anakuzwa anaambiwa utapata shida sana,
A child is raised being told you will struggle a lot, you will have a hard time, you will toil in offspring.
utateseka sana, utapata shida na uzao wako. Ukiwa mdogo unaweza kudhani ni maneno ya kawaida, lakini kwa sababu kuhani alitamka yale maneno, mzazi ni kuhani, mashangazi ni makuhani, mabibi ni makuhani.
When you're young, you may think it's normal. But because a priest spoke those words, a parent is a priest, aunts are priests, grandmothers are priests.
Utagundua kwamba katika udogo wako unaweza kusikia kwamba anakuambia utapata shida, hautafanikiwa kwenye maisha, wewe ukachukulia poa.
You'll notice when you're young, they'll tell you you will struggle, you will not succeed, and you may take it for granted.
Lakini katika nafasi zao walizonazo kwenye ulimwengu wa roho, zile laana actually zimemanifest katika maisha yako.
But in their position, the spiritual realm, those curses come to life, zinatokeza katika maisha yako.
Lakini unajua wapendwa, pia natamani kuzungumza na nyie.
But I want to speak to you.
Sometimes tunaamini kwa sababu tumeokoka,
Sometimes we believe just because we are born again,
basi mtu akitutamkia neno lolote baya
but whenever someone says to us,
tukasema I just nafuta kwa damu ya Yesu.
you say, I will wipe it off or rebuke it in the name of Jesus.
You know, tunaamini kwamba yani kwa sababu tumeapply damu ya Yesu
You think just because you've applied the blood of Jesus, kila kitu kiko sawa.
everything is well. Everything inaweza kuwa well kama aliyotamka hayo maneno hana nafasi kwenye Mungu wa roho, ambayo Mungu akiangalia na adui akiangalia ana uhalali wa kutamka na ikawa.
Kila kitu kinaweza kuwa sawa. If the one that has spoken them does not have authority in the spiritual realm.
Ndio maana ukiangalia neno la Mungu, kulikuwa kuna situation kati ya Balak na Balaam.
That's why if you look at the word of God, there was a situation between Balak and Balaam.
Utagundua kwamba Balak alikuwa ni na nafasi ya uongozi, lakini katika nafasi yake hakuweza kuwalaani wana wa Israeli.
Balak had a leadership position, and he was unable to curse the Israelites.
Kwa hiyo utagundua kwamba kuna nafasi unaweza kuwa nayo, lakini when it comes to speaking a curse or a blessing hauwezi.
So you may have a position. Inapokuja kwenye kutamka baraka au laana, unashindwa.
Akaenda kumtafuta yule ambaye anaweza kuzungumza na kikatokea.
He sought after the one who was able to speak.
Akaambia natamani walaani wana wa Israeli, ili ukiwalaani sasa na mimi niweze kuwashinda katika vita.
And he said, curse the Israelites so that I may conquer them in war.
Sasa utagundua kwamba kabla ya Balak Israel, kitu cha kwanza alikuwa anapambana kuhakikisha kwamba hao wana wa Israeli wanalaaniwa.
You will realize before Balak attempting to attack the Israelites, first of all, he wanted to ensure that they're cursed.
Kwa hiyo utagundua kwamba laana ni mlango wa mashambulizi.
Curse is a doorway for attacks.
Ukimwangalia hata Daudi
Even if you look at David,
wakati anaenda kupambana na Goliath, Goliath alianza kumlaani Daudi by his gods.
as he was about to battle with Goliath, he began to curse David
Bwana Yesu asifiwe.
kwa miungu yake
Kabla hajaanza kumshambulia.
before he began attacking him.
Maana utagundua kwamba laana ni mlango wa mashambulizi adui anautumia.
Curses are doorways for attacks that the devil sends.
Ndio maana sasa hauwezi kuishi maisha yako ukasema I'm all safe.
You cannot live your life ukasema niko salama.
Kwa sababu ukianza kutrace maisha yako utagundua kwamba kuna sehemu uligombana gombana na watu.
You may notice that you had fought with people.
Toka kwenye misingi ya familia yako umekuwa ukikazana kazana na ndugu zako.
You had had conflicts with family members.
Na kwa sababu haujui nafasi yako kwenye ulimwengu wa roho, kuna sehemu unashindwa kuvuka
Because you don't know your position in the spiritual realm, you may not be able to cross some areas
kwa sababu ya laana ambayo ipo kwenye ulimwengu wa roho.
because of the curses in the spiritual realm.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Ndio maana sisi wapendwa tunatakiwa tuwe waangalifu sana.
That's why we must be very careful.
Ishi maisha yako kuwa na amani na watu wote.
Live your life seeking peace with all people.
Kuwa na nguvu ya kutumia damu ya Yesu.
Having the authority to use the blood of Jesus.
Kuna sehemu haitafanya kazi just based because of the position ulionayo na position mtu mwingine alionayo.
There are places it will not work. Sababu ya nafasi ulionayo na nafasi ambayo mtu mwingine anayo.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Sasa huo ulikuwa ni utangulizi tu.
That was the introduction.
Nataka tuende tukaangalie malango ambayo adui anatumia kuachilia laana kwenye maisha ya mwanamke na uzao wake.
Doorways that the enemy uses to release curses.
Tutaenda kuangalia kitabu cha Mwanzo 1:3, 1 mpaka 6.
Genesis 1:3, 1 to 6.
Melissa, naomba usome kwa Kiswahili.
Kindly repeat the verse, please.
Mwanzo 3:1 mpaka 6.
Kitabu cha Mwanzo 3:1 mpaka 6. Basi nyoka alikuwa mjanja kuliko wanyamapori wote ambao Bwana Mungu aliwafanya. Nyoka akawaambia mwanamke, ati Mungu alisema kamwe msile matunda ya mti wowote wa bustanini? Mwanamke akamjibu nyoka, tunaweza kula matunda ya miti iliyo katika bustani, lakini Mungu alisema kamwe msile tunda la mti ulio katikati ya bustani wala kuugusa, la sivyo mtakufa. Lakini nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa. Kwa maana Mungu anajua kwamba mtakapokula tunda hilo, macho yenu yatafumbuliwa, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya. Mwanamke alipotambua kwamba tunda la mti huo lilikuwa zuri kwa chakula na la kupendeza macho, tena linatamanika kwa kujipatia hekima, basi akachuma matunda yake akala. Pia akampa mumewe aliyekuwa pamoja naye akala.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Kwa hiyo mlango wa kwanza ambao adui anaotumia kuachia laana,
The first doorway that the enemy uses,
nataka uandike kutotii neno kwa sababu ya uhitaji wako
right? Disobeying the word because of your needs
na kutokaa kwenye mipaka yako.
and not staying within your boundaries.
Mlango wa kwanza wa laana ambao tunaenda kuangalia,
The first doorway of curses that we will look at,
laana inakuja pale ambapo tunashindwa kutii neno la Mungu
when we fail to obey the word of God
kwa sababu ya uhitaji wetu na kutokaa kwenye mipaka ambayo Mungu ametupa.
because of our own needs and not staying within the boundaries that God has placed for us.
Sasa unajua adui ni mjanja sana.
The devil is very, very keen.
Toka mwanzoni Mungu alimuumba mwanamke kwa ajili ya kumsaidia mume wake.
From the beginning, God created the woman to help her husband.
Na utaangalia kwamba ukisoma hili neno wakati, lakini pia adui alikuwa anataka kutafuta namna ambavyo huyu mwanamke anaenda kuwa useless kwenye maisha yake kama msaidizi.
And when you read this word, he wanted to seek a way to make the woman useless in her role as a partner.
Mwanamke umeambiwa kuwa msaidizi.
A woman was made to be a helper.
Sasa adui akiweza kukufanya ushindwe kuwa msaidizi,
When the enemy disables you to become a helper,
utagundua kwamba hiyo ni changamoto katika maisha yako.
that will be a challenge in your life.
Na wanawake wengi adui anaanza nao mapema sana toka akiwa wadogo.
And the devil begins with many women from a very tender age because he knows
Kwa sababu adui anajua maandalizi ya ndoa na maandalizi ya kuwa msaidizi lazima yaanze ukiwa mdogo.
preparation for marriage and being a helper begins at a young age.
Sasa adui anaanza mapema sana kuhakikisha kwamba anatafuta njia ya kufanya mwanamke usiwe as powerful,
Begins early. He finds a way ya kufanya usiwe na nguvu kama unavyopaswa,
usiweze kuwa na uzao ambao unaweza kuleta mabadiliko kwenye jamii.
for you not to have offspring that will bring change in society.
Lakini wakati nasoma ile neno nikagundua kwamba uzao wa mwanamke pia ni ule ambao utaenda kuwa msaada kwa mume wake.
From this word, I realized that an offspring of a woman should be help to her husband.
Kwa sababu ukisoma hii story utagundua kwamba Adam na Hawa walikuwa na watoto wawili.
You'll notice Adam and Eve had two children.
Mmoja alikuwa ni Abeli, mwingine alikuwa ni Kaini.
It was Abel and Cain.
Mungu wakati anamweka Adam kwenye bustani, alimweka kwa ajili ya kuitunza bustani, lakini baada ya muda akamletea wanyama ili pia awatunze.
When God was placing Adam in the garden to take care of the garden, he also gave him animals to take care of.
Lakini utagundua kwamba uzao wa Hawa
But Eve's offspring
walienda kwenye bustani na wakawa wanasaidia katika eneo la kulima,
in the garden, and they would help in the area of tending to it, because Cain was a farmer.
kwa sababu Kain alikuwa ni mkulima na Abeli alikuwa ni mchunga kondoo, alikuwa kwenye session na wanyama.
Abel was a shepherd.
Kwa hiyo utagundua kwamba kile ambacho Hawa alikizaa
So what Eve gave birth to
ndio kile ambacho kilikuwa kinamsaidia mume wake kule kwenye bustani.
was what would help her husband in the garden.
Kabla Adam na Hawa kuwa na watoto, utagundua kwamba Eva alikuwa yuko busy anapiga story tu.
Before them having children, Eve was just busy
Yuko na shosti wake nyoka, by then alikuwa sio adui.
making stories and jesting with her friend the snake.
Utagundua kwamba hichi ni kitu ambacho wanawake tusipokuwa angalifu tutaishiwa kwa katika hii kesi ya Hawa hapa mwanzo.
If we women are not careful, we may end up like Eve in the beginning.
Kwa sababu sasa the focus sio kwamba Mungu najiandaje kwa ajili ya uzao wangu.
The focus is not God, how do I prepare for my offspring?
Mwanamke yuko busy anachati na shosti zake, hajui kwamba muda anaenda na niko kwenye msimu wa maandalizi.
A woman is busy jesting with her girlfriends without thinking she's supposed to prepare.
Kwa sababu nilisema tu baada ya Adam na Hawa kula tunda, tutagundua kwamba ukurasa wa 4 neno la Mungu linaambia kwamba Hawa akashika ujauzito.
Before Adam and Eve eating the fruit, and the fourth, Eve got pregnant.
Manake katika ile kurasa ya 3 ilikuwa ni muda wa Hawa kuwa katika maandalizi ya uzao.
In the third chapter, Eve was supposed to be in preparation for birth, but she was busy jesting with the enemy.
Lakini alikuwa busy anachati na shosti wake. Lakini ukiangalia huyu mwanamke
But if you look at this woman,
utagundua kwamba katika huu msimu Yamkini kweli ni mwanamke ambaye alikuwa anatamani kuwa na mtoto.
in In this season, maybe she was really a woman that desired children.
Kwa sababu sasa yuko kwenye bustani.
Because she was in the garden.
Neno la Mungu alituambia kwamba alikuwa analima.
The word of God doesn't say she was farming.
Neno la Mungu alituambia alikuwa labda analisha wanyama.
Doesn't say she was tending to animals.
Neno la Mungu linaambia kwamba alikuwa anachati na nyoka.
It says she was chatting with a snake.
Maanake tunatakiwa tufahamu kwamba Hawa kuna namna ambavyo alikuwa anatamani kujua anamsaidiaje mume wake.
There was a way Eve wanted to know how to help her husband
Na kuwaje msaada katika hili eneo ambalo Mungu ameweka kuwa msaidizi.
and how to be a help in the area where God has placed her.
Lakini hakujua kwamba alikuwa anatakiwa kurudi kwa Mungu kumuuliza Mungu na kuwaje msaada kwa mume wangu.
She did not know to go back to God to ask for his guidance.
Lakini Mungu angemjibu kwamba Hawa ni msimu wako wa maandalizi, kwa sababu kile ambacho unaenda kukizaa ndio kinaenda kuwa msaada kwa mume wako.
But she didn't know that it was her season of preparation for what she would birth would be the help for her husband.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Sasa napendaga kufundisha wanawake, nasema kitu kimoja.
I like to teach women to tell them,
Mwanamke unaweza kuwa haujaingia bado kwenye ndoa na Mungu anazungumza nawe kuhusu uzao.
you may have not entered marriage yet, but God is speaking to you regarding offspring.
Maanake kumbuka neno la Mungu ni mbegu.
The word of God is a seed.
Kama ilivyokuwa kwa Mariam, Mungu alimpa Mariam neno.
As it was with Mariam, he gave her a word,
Lakini utagundua kwamba Mariam alifanyia kazi lile neno, na lile neno aliweza kulizaa, na lile neno lilikuwa msaada kwa ajili yake, kwa sababu neno la Mungu linasema kwamba ule Yesu alileta ukombozi kwa watu wote including Mariam herself.
but she worked on the word, and she was able to birth the word. And it was a help to her because Jesus brought salvation to everyone, hata kwa mama yake Mariam.
Lakini utagundua kwamba pale ambapo Mariam alikuwa kwenye harusi, utagundua it is what she birthed helped her.
Where Mariam was at a wedding, alichokizaa ndicho kilichomsaidia.
Kwa sababu pale ambapo wine iliisha, alienda kwenye kile alichokizaa.
Because when the wine had ended, she went to what she had birthed,
Kwa yule aliyomzaa akaambia kwamba wine imeisha.
and she told her son that the wine has finished.
Manake Mungu anaweza kuwa anakupa wazo la kufanya biashara.
God may give you a business idea.
Anajua kwamba in the next 6 months kuna harusi ambayo utaenda na hiyo biashara itakupa mchango wa harusi.
Najua ndani ya miezi 6 kutaenda kwenye harusi. And that business will give you a contribution.
Mungu anakupa wazo ambalo ni mbegu.
God will give you an idea which is a seed.
Anakuambia fungua kampuni, kwa sababu anajua kwamba baada ya miaka 2 hiyo kampuni inaenda kuwa msaada kwenye nyumba ya baba yako, lakini pia hiyo kampuni inaenda kuleta majibu kwenye nyumba ya mume wako.
Open a company. He knows after 2 years, that company will be a help in your father's house. Bring answers in your husband's house.
Kwa hiyo sasa kama uko kwenye msimu wa uzao, maana yake wewe unatakiwa kujua kwamba Mungu anasema nini wakati msimu huu ambao sasa unatakiwa kukizaa.
So if she was in a season of offspring, you must know what God is saying in this season, what you should birth.
Na wengi wakipokea neno hawajui cha kufanyia hilo neno.
And when many receive a word, they don't know what to do with it.
Once Mungu akikupa neno kwamba saa hii ni msimu wako labda wa ndoa, labda sasa hivi ni msimu wako wa biashara, kumbuka hilo ni neno ambalo ni mbegu.
When God gives you a word, that maybe it's your season for marriage, maybe it's your season for business. That is a word which is a seed.
Sasa kitu ambacho unatakiwa kufanya, unatakiwa kuchukua lile neno, unatakiwa ulilishe lile neno.
What you should do is to take that word and to feed that word.
Manake jaza yourself with knowledge.
Jijaze na ujuzi, maarifa.
Manake tafuta maarifa yanayohusiana na hiyo biashara.
Seek knowledge that is relevant to that business.
Manake sasa kama namna ambavyo mwanamke ukiwa mjamzito, mbegu ikishaingia tumboni, manake the next thing unatakiwa kula, unatakiwa uchukue vitamin zako.
Because when a woman is pregnant, then you must eat. You must take vitamins.
The same thing kwamba Mungu akishikilia neno lake, kitu ambacho unatakiwa kujua kwamba nahitaji maarifa kuhusiana na hii biashara.
When God releases his word, you need knowledge regarding that business.
Sio muda wa kwenda kuchukua mkopo benki, sio kwenda kukopa kwa ajili ya kuanzisha kampuni.
It's not the time to go take a loan. To take a loan to start the company.
Ni msimu wako wa kutafuta maarifa kwamba hii biashara natakiwa niendesheje katika msimu huu.
It's a season to seek knowledge. How should I run this business in this season?
Lakini nje ya kupata maarifa ya kimwili, lazima uingie kwenye mwango wa roho utafute maarifa juu ya biashara.
Apart from the physical knowledge, you must go in the spiritual realm and seek knowledge.
What are the principles ambazo zina guide biashara?
Ni nini kanuni zinazoongoza biashara?
What are the limitation ambazo zipo ambazo zinaweza kunishinda, zinaweza kunifanya nisizae hii biashara?
Ni mipaka gani inaweza kuzuia nisizae biashara?
Kwa sasa apart for wewe kupata maarifa ambayo atakusaidia kimwili, wengine ni kukaa chini ya mtu ambaye atakutrain kwa ajili ya namna ya kuendesha hiyo biashara yako.
Apart from getting physical knowledge that will help you, you must be under someone who will train you to know that knowledge.
Lakini sasa ikija kwenye issue ya kiroho, unakuja sasa unaanza kumsihi Mungu katika neno lako.
But in spiritual matters, you ask God according to his word,
Ni principle gani ambazo zinahusiana na biashara?
what principles are relevant to business?
Ni wakina nani kwenye Biblia ambao walikuwaga katika hili eneo la mimi kwenda kufanya biashara?
Who in the Bible were in an area like mine?
Kwa sababu hakuna kitu ambacho Mungu anakuagiza kufanya ambacho ni kipya.
There's nothing that God instructs you that's new.
Ni wewe kwenda kujua kwamba okay, ni nani alikuwa mfanyabiashara kwenye Biblia?
You must know who was a business person in the Bible.
Aha, kulikuwa kuna yule Mathayo ambao alikuwa ni tax collector.
There was Matthew. Alikuwa ni mkusanya kodi.
Ni namna gani ambavyo Mungu alimtumia? Sio umeelewa kitu?
How did God use him?
Lazima uende kujua okay, Mungu ameniita kuwa labda mkulima.
You must know God has called me to be a farmer.
Ni wakina nani walikuwa wakulima kwenye Biblia?
Who was a farmer in the Bible?
Mungu ameita mimi katika msimu na nitakuwa kuwa kiongozi.
God is training me to be a leader in this season.
Ni wakina nani walikuwa kiongozi kwenye neno?
Who were leaders in the word?
Lakini lazima urudi sasa pia physically uangalie wale ambao Mungu ameweka similar grace.
Rudi kimwili.
Angalia wale ambao wamepewa neema ya kufanana.
Alafu sasa unakaa unajifunza kwao.
And then learn from them.
Wangapi mmenielewa?
How many have understood?
Neno likishaachiliwa, hata kama neno linahusiana na ndoa, kitu cha kwanza unatakiwa urudi kujifunza, upate maarifa kuhusu ndoa.
When the word is released, even if it's regarding marriage, you must go back and gain knowledge regarding marriage.
Lakini nasema pia katika yote pia jifunze, nenda kwa Mungu, ambie Mungu atengeneze moyo wako.
But also ask God to mold your heart
Wengi waelewe kwamba hata neno likiachiliwa, unavyoenda mbele za Mungu katika maombi, kwa sababu sasa unasema kwamba Mungu naombea nini?
so that when a word is released, how you go before God in prayer. You may be wondering, what do I ask for?
Unatakiwa uombe kwamba Mungu tengeneza moyo wangu sasa uwe moyo wa mfanyabiashara.
Ask God, fix my heart so that it suits a business person.
Kumbuka kabla neno halijaachiliwa, you are just a normal person.
When the word is released, wewe ni mtu wa kawaida tu.
Lakini sasa kila neno ambalo linaachiliwa ujue kwamba it's a call for transformation of your heart.
Kila neno linaachiliwa ni muito wa badiliko ya moyo wako.
Hata Mungu akizungumza na sisi kuhusu uzao wetu, Mungu anakuambia kwamba unaenda kumleta labda kuhani hapa duniani.
Even when God speaks regarding our offspring, when he says you will bring a priest to the world, ni muito wa kubadilishwa moyo.
It's a call for a transformation of the heart. Wangapi mnanielewa?
How many understand me?
Kwa sababu wengi hatujui namna ya kumanifest the word of God.
Wengi hatujui namna ya kuweza kulizalisha neno la Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Sasa tukisoma hili neno katika huu msimu, Eva alikuwa anatakiwa kukaa na Mungu akafuata yale maagizo ambayo Mungu amempa.
When we read this word, Eve was supposed to dwell with God and seek.
Kwa sababu toka kule mwanzo Mungu akasema kwamba zaeni na kuongezeka.
From the beginning, he said, be fruitful and multiply.
Kwa hiyo automatic it was just a matter of time.
Ilikuwa ni swala la muda tu.
Lakini unagundua kwamba huyu mwanamke akakaa anazungumza na nyoka,
This woman was speaking to the serpent.
na nyoka anaanza kumwambia kuhusu akila ile tunda hatapata changamoto yoyote.
The serpent tells her, you'll not get any challenge if you eat the fruit.
Lakini mpaka huyu nyoka, adui anamtumia huyu nyoka, tayari kuna namna ambavyo adui alikuwa ameshamsoma Hawa alikuwa anahitaji nini.
Until the enemy uses the serpent. There's a way he had already read Eve's needs.
Yamkini kuna namna ambavyo alikuwa anaenda kwenye ule mti anaushangaa shangaa tu.
Maybe she was admiring that tree from time to time.
Adui akaangalia, aha, huyu kuna appetite alionayo.
The enemy saw what was in her.
Yamkini ni yule alikuwa yule mwanamke anasema kwamba let me just nikae hapa chini ya mti nipunge upepo.
Maybe she would just sit under the tree to get fresh air.
Lakini sasa adui anachokifanya, anaangalia mwanamke uhitaji wake uko kwenye nini ambacho kitamfanya a compromise the word of God.
But what the enemy does, he looks at the woman's desire and needs. Kitakachomfanya aende most women.
Ni rahisi sana kwa mwanamke ku compromise the word of God kuliko hata mwanaume.
Ni rahisi kwa mwanamke kwenda kinyume na neno la Mungu.
Mwanaume akiamua kushikilia neno, ameshikilia neno.
When a man holds the word of God, he has held it.
Lakini mwanamke kuna namna ambavyo mioyo yetu inapendaga kuwa lukewarm.
But there's a way, mioyo ya wanawake inakuwa vuguvugu.
Na hichi ndio kinachokitufanya kwamba tunashindwa kuwa na progress katika maisha.
And this is what is hindering maendeleo yetu katika maisha.
Sasa unaona hapa kwamba Eva akaangalia ule mti sawa sawa na ile tamaa aliyokuwa nayo ndani, na adui aliiona, alikuwa na tamaa ya chakula.
Now we see Eve, she looked at the tree according to her desire, and the enemy saw it. She desired food.
Yamkini sasa ni yule mwanamke ambaye hajawahi kutesti pizza.
Maybe it's a woman who's never tasted pizza.
Suddenly nakwambia kuna nafasi inakuja.
Suddenly there's an opportunity.
Kwa nini sasa unajua Mungu anakuambia kwamba yeye unajua unatafuta uzao.
Now you're looking for offspring.
Lakini sasa unajua kwa nini tusianze labda kufanya biashara kama ya kwa sababu unajua mwisho wa siku ni appetite, chakula.
At the end of the day, it's your appetite.
So you know what, why don't you start something that has to do with food?
Kwa nini usianze kitu kinachohusiana na chakula?
Sio maisha kitu.
You see?
Unagundua kwamba Mungu ameshampa neno ya kwamba utazaa na kuongezeka.
God has already given her a word that you will be fruitful and multiply.
Anahusika kufulfill that word is God. Lakini adui anakuja na option nyingine ya kumpa Eva sawa sawa na kiu yake na kutokuwa willing kumsubiria Bwana.
Anayetakiwa kutimiza neno ni Mungu. The devil comes with another option to give Eve according to her desire na kutokuwa tayari kumsikiliza Mungu.
Adui anampa neno ambalo ni nje na mapenzi ya Mungu.
And he gives her a word that's outside the will of God.
Sasa kuna wanawake, kuna vitu ambavyo wanavifanya na Mungu hayupo.
There are things that women do outside of God's presence.
And then unakuja kwenye ibada una push kwamba Mungu bariki biashara yangu.
And when you come to the service, you ask God to bless your business.
Lakini Mungu akiangalia hiyo biashara anajua kwamba hii sio mbegu yangu.
And God sees that the business is not from his seed.
Una push kampuni yako, Mungu akiangalia anakuambia kwamba mbona hii kampuni sio mbegu yangu hii.
You're pushing your company. When God looks, he says, this company is not from my seed.
Sasa changamoto ni kwamba watu tunataka Mungu abariki kile ambacho sio cha kwake.
Now we want God to bless what is not his.
Na hiyo ni ngumu wapendwa.
And that is hard.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Lazima ujue kwamba Mungu, he will bless what is his.
Mungu atabariki kilicho cha kwake.
Kwa sababu ataangalia kwamba hilo wazo limetoka kwa nani?
He will look at where the idea came from.
Lile wazo lilikuwa limetoka kwa shetani. Sasa tunagundua hata neno la Mungu linatuambia kitabu cha Kumbukumbu la Torati.
Even the word of God says in Deuteronomy,
Anasema kwamba tusipofuata neno lake, manake kuna laana zitaambatana na sisi.
if we do not follow his word, there are curses that will follow us.
Manake kuna neno ambalo ni general ambalo sasa tuseme kwamba ndio hili sasa the logos ambao ni tunajifunza kawaida.
Kuna neno ambalo tunajifunza kwa ujumla kawaida.
Lakini kila mtu ana neno lake specifically.
Everyone has a specific word, as it was with Adam and Eve.
Kama namna ambavyo ilikuwa kwa Adam na Hawa. Mungu aliwapa ile instruction kwamba Adam na Hawa, mipaka yenu Mnaweza kufanya vyote, lakini msiguse mti wa mema na mabaya.
God gave them specific instructions not to touch the tree of the knowledge of good and evil.
Manake mimi na neno langu ambalo linahusiana na uzao wangu.
I have a word regarding my offspring.
Ndio maana napenda kuzungumza na wale wake ambao wanawake ambao wanatakiwa kuleta makuhani ambao hawatakiwi kunywa pombe.
That's why I like to speak to the women who are supposed to bring priests who should not drink alcohol.
Lakini unakuta unakuwa na shosti wako anakuambia kwamba twende club.
But you may find your friend that tells you, let's go to nightclubs.
Najua haunywi.
I know you don't drink,
Lakini unaenda kule unagundua kwamba ushawishi ni mkubwa, unajikuta kwamba unakunywa tu pombe.
but there's a lot of negative influence. You may find yourself drinking.
Lakini haujui kwamba unachokifanya kinaenda kublock kusudi la Mungu katika maisha yako.
What you don't know is what you're doing will block God's will in your life.
Kwa kila mtu anatakiwa aenende sawa sana neno ambalo Mungu ameweka juu ya divine purpose aliyoweka katika maisha yake.
Everyone must move according to lile neno ambalo kusudi maalum ambao Mungu ameweka kwenye maisha yako.
Ndio maana kuna vitu ambavyo mimi naweza kufanya kwenye utumishi wangu, lakini Pastor Sunbella unakuta kwamba havifanyi.
So that's what I can do in my ministry. But Pastor Sunbella does not do them.
Lakini sasa kwa sababu wito wangu kuna namna ambavyo Mungu amenishape. This is how you should go see.
Hivi ndivyo ambavyo tunatakiwa kwenda kutokana na wito ambao Mungu amekupa.
Kuna watumishi tunatofautiana sawa sawa na neno ambalo Mungu ametupa.
Ministers are different according to the word that God has given us.
Unatakiwa kufanya hivi sia.
You must do this here.
Sasa kuna mtumishi mwingine yeye akifanya vitu vingine ambavyo ni tofauti, ni okay with God.
Now for others, if what they do is different, it's according to God.
Lakini mimi nikivifanya Mungu ananiambia kwamba hautakiwi kufanya hivyo vitu, nilikwambiaje?
But for me, God can restrict me and say, that's not what I told you.
Kwa maana unaweza kuwa na biashara yako, Mungu anakuitia kwenye biashara yako.
You may have a business that God has called you to.
Lakini kuna namna ambavyo biashara yako, kuna neno ambalo Mungu anakupa ambalo lina govern your business.
But
Kitu ambacho unatakiwa kukiangalia.
what you need to look at,
Usipambane na matokeo kwamba huyu nyoka anakuja kushikilia hatua zangu.
do not battle with the outcome of what the snake is trying to do.
Kwa sababu as long as ile laana iko pale na yeye amelaaniwa, chochote ambacho kinafanana na yeye ni cha kwake.
As long as the curse exists, and it is cursed. Whatever is resembling it is it.
Maana sasa akiona laana iko katika maisha yako na yeye amelaaniwa, anaona sasa hii ni kampani yangu.
So when they notice that there's a curse in your life, and it is cursed, they will find that this is a familiar place.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Ndio maana lazima tupambane na mlango ambao ni laana, ambao sasa adui amekuwa akitumia kila mara kwa mara.
We must battle with the doorway of curses,
Nyoka naondoka narudi, nyoka naondoka narudi.
which the enemy has used, and snakes come and go day in, day out.
Wangapi mmenielewa?
How many have understood?
Sasa kitu ambacho natamani take from this first point
What I want you to take from tokea kwenye point ya kwanza,
ni kwamba sasa kama namna ambavyo ilikuwa kwa Adam na kwa Hawa,
as it was with Adam and Eve, with Eve,
tunatakiwa tuelewe
you must understand
Mungu akikupa neno,
when God gives you a word, take the word, hold on to it.
shikilia neno. Sio muda wa kwenda kudiscuss na shosti wako.
It's no time to discuss with your friend.
Sio, umeelewa? It's a time for you to pray na kutafuta knowledge na namna ambavyo unaenda kukuza lile neno mpaka lifike msimu wa kumanifest katika ulimwengu wa mwili.
Ni muda wako kuomba and to seek knowledge to grow the word, for it reaches a season of manifestation.
Wengi wakishapokea neno they are going for discussion.
Wengi wakipokea neno wanaenda kwenye majadiliano.
Hivyo umeelewa wapendwa?
Do you understand?
Hapo tumeelewana. Tuende kwenye point ya pili.
Let's go to the second point.
Kitu ambacho kinaachilia pia laana katika maisha yetu sisi wanawake
The second thing that brings curses in our lives,
ni abortion.
kutoa mimba.
Jamani, hichi ni kitu lazima nikiseme na kuzungumzia.
I must speak about this today.
Ninaamini at least 80% kama not 90% ya wanawake wanatoa mimba katika ujana wao.
Najua angalau asilimia 80 au 90 wanatoa mimba.
Neno la Mungu linasema kitabu cha Mwanzo 4:11,
The word of God says in Genesis 4:11,
basi sasa umelaaniwa wewe katika ardhi iliyofumbua kinywa chake ikapokea damu ya ndugu yako kutoka kwa mkono wako. Huyu ni Cain baada ya kumua Abel. Mungu anamwambia basi umelaaniwa wewe katika ardhi. Laana inaanza kupata mtu.
you see how a curse can get to someone.
Unaweza kuwa binti ambaye unaweza kuona kwamba you know what, huyu mtoto sasa hivi ananienda kuni convenience maisha yangu.
You may be a young lady ukasema huyu mtoto amekuja wakati mbaya.
Lakini I'm telling you, kile kitendo kinaachilia laana ambayo hiyo laana kuna milango hautakaa uione ikifunguka katika maisha yako.
That act releases a curse. There are doors you'll never witness opening in your life.
Kwa sababu hakunaga abortion ni ambao ni abortion ya kawaida.
There is no normal abortion.
Kila mimba inayotolewa ni sacrifice kwenye ulimwengu wa roho.
Every abortion is a sacrifice in the spiritual realm.
Kila abortion inayofanyika ni sacrifice kwenye ulimwengu wa roho.
Kila mimba inayotolewa ni sacrifice kwenye ulimwengu wa roho.
Na ujue kwamba sio ni Mungu anayepokea hiyo sacrifice, kuna adui anayepokea hiyo sacrifice.
There's an enemy that receives that sacrifice.
Na huyo adui anapokea hiyo sacrifice, ujue umeactivate afanye kazi katika maisha yako.
And that enemy has been activated for your life.
The highest sacrifice ukiangalia kwenye Biblia ni sacrifice ya mtu kutolewa.
Sadaka kubwa kwenye Biblia is the sacrifice of someone.
Ndio maana unagundua kwamba Yesu alipokufa msalabani pale, it was the highest sacrifice ambayo ilipokelewa mbinguni kwa ajili ya ukombozi wetu.
When Jesus died on the cross, ilikuwa ni sadaka kuu.
Ukisoma neno la Mungu utagundua kwamba Mungu alikuwa hata anataka kuwatoa wana wa Israeli Misri.
When God wanted to release the Israelites from Egypt, after everything that he did with Pharaoh,
Katika yale mapigo yote aliyokuwa anafanya na Farao, Farao alikuwa hashtuki sana.
Pharaoh was not highly shocked.
Lakini ilivyohusiana na issue ya mauti,
But when it came to death,
uzao,
offspring,
you could see the enemy was defeated automatic.
ungeweza kuona adui alishindwa.
Sasa unajua wakati mwingine unatamani Mungu awe upande wako, lakini wewe mwenyewe umeshatoa a sacrifice ambayo imeactivate nguvu ya giza kukushikilia.
Sometimes you wish for God to be on your side. Like you umeshatoa sadaka inayopa uwezo nguvu ya giza.
Na unatamani kwamba Mungu akupe hatua kwenye uzao.
And you want God to give you offspring.
Unatamani upate hatua kwenye kuzaa biashara, unatamani upate hatua kwenye kuzaa mtoto, lakini sasa tayari nguvu ya giza kwenye ulimwengu wa roho imeshashikilia tumbo lako la uzazi na imeshashikilia uzao wako in such a kwamba Mungu
You want a step in giving birth to business, to give birth to children. The power of darkness in the spiritual realm has held on to your womb in such a way that when God
anahitaji uombe rehema akusaidie.
needs for you to pray for mercy,
Na unakuta sasa mabinti
and you find young ladies
anaweza kutoa mimba, lakini kwa sababu hajui alichokiactivate ulimwengu wa roho, na kwa sababu daktari hakwambii wala nesi hakwambii consequence yake iliyoko kwenye ulimwengu wa roho, na anaweza kwenda kwenye maisha kuona kila kitu kinaenda vizuri, lakini sasa ile milango ambayo sasa inahusiana na ukuu wako na maisha yako utagundua haifunguki kwa sababu kuna damu iko inapiga kelele.
will be able to make an abortion because she doesn't know what she's activating in the spiritual realm. And the doctor does not tell you. The nurse does not tell you. Matokeo katika ulimwengu wa roho. You may think everything is going well in life, but the doors regarding your greatness and your life do not open because there is blood that is calling out for you.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Ndio maana wanawake wengi wanaweza kuwa wanapambana, wanatamani breakthrough ya uzao, physical baby, lakini ulisahau ulivyokuwa na miaka 12, 13 huko katika your teenagers ulitoa mtoto.
That's why many women may struggle to get children. But you may find in your teenage years, you had an abortion.
Una miaka 35.
You are 35.
Haukumbuki ni kwa sababu ya kosa ulilofanya miaka 15 iliyopita unashindwa kupata breakthrough ya uzao.
You don't remember because of what you did 15 years ago. You failed to get a breakthrough of offspring.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Hakuna damu ambayo inamwaga ambayo haina madai.
There is no blood that is spilled that has no claims.
Na laana kubwa kuliko yote ni laana ya mtu kutoka nje ya wakati.
And the greatest curse is the one that someone being removed.
Lakini issue ya abortion, wapendwa, imekuwa ni kitu ambacho kiko very serious kwenye ulimwengu wa roho, wapendwa.
The issue of abortion is serious in the spiritual realm.
Na unaweza kuwaza kwamba oh, ni kitu cha I'm just going it, daktari akwambia kwamba ni kitu cha dakika chache tu.
You may say, the doctor told me it's something that takes a few minutes, but it has held on to your entire destiny.
Lakini hiyo dakika chache imeshikilia hatima yako yote ya maisha. Leo hii lazima tukaombe rehema.
Today we must pray for mercy.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Lakini lazima mwanamke ujue ya kwamba kama ikitokea kwamba umepata ujauzito, you better keep that baby, oh.
But as a woman, you must know, if you get pregnant, tunza huyo mtoto.
Kwa sababu Mungu anajua namna ambavyo he can work all things for your good.
God, Mungu anajua namna ambavyo atafanya mambo yote yaende sawa sawa na mapenzi yake.
Lakini vile vile kwa nini sasa unaanza kuanza hivi vitu ukiwa mdogo?
Why do you begin to think of these things at a young age?
Neno la Mungu linasema kwamba do not awaken passion before it's time.
Neno la Mungu nasema usiinue hisia kabla ya wakati wake.
Wewe unafanya nini kuingia kwenye mahusiano ambayo unajua kabisa mwisho wa siku mtoto anaweza kuja?
Why are you going to a relationship that you know will eventually bring children?
Why can't you maintain your purity?
Kwa nini usikae na utakatifu?
Hakuna kitu cha kusema kwamba you know what, nimefanya mara moja tu.
There's no such thing as saying I only did it once.
Hiyo mara moja tu hatima yako imeshikiliwa kwenye ulimwengu wa roho.
That only one time is enough to place your destiny on hold.
Kwani Eva alikula tunda mara mbili, si mara moja tu?
Eve only ate the fruit once.
And it changed the entire course of life.
Ikabadilisha mwenendo wa maisha yao kwa ujumla.
Wangapi mmenielewa?
How many have understood me?
Sasa lazima tujue kwamba hii ni laana ambayo yamkini sio wewe, lakini yamkini kwenye familia ni utaratibu.
I must know this is a curse which maybe it's not you, but maybe it's a system in your family.
Kuna wanawake wametoka kwenye familia wanasema abortion ni especially mtoto wa kwanza lazima atolewe.
There are women who come from families where the first child has to be aborted.
Lakini ukienda kwenye Biblia utagundua kwamba kuna Mungu mmoja alikuwa anaitwa Baali.
But in the Bible, notice that there is one God who was called Baal.
Huyo Mungu alikuwa kazi yake ni kupokea sacrifice za watoto.
His job was to receive sacrifices of children.
Na ni hichi ambacho madhabahu za familia zina hii miungu ya Baali ambayo iko huku chini inaanza kuwawinda mabinti wakiwa wadogo kwa ajili ya kusacrifice watoto wao.
And this is what altars of families, they have these gods of Baal that are down there. They begin to seek after young ladies to sacrifice their children.
Na sasa hivi sasa anatumia lango la abortion.
Right now they use the doorway of abortion.
Na the moment ukiachilia abortion, maana yake ukifanya hiyo abortion una activate ile spirit.
And when you perform an abortion, you activate that spirit.
And the next thing ni kwamba unakuwa chini ya hiyo spirit.
Unakuta uko chini ya hiyo roho.
Hivi wangapi mnanielewa?
How many understand me?
Kwa abortion wapendwa,
Kutoa mimba.
yani hakuna serious dhambi, sio niseme serious sacrifice ambayo inakosi maisha ya mtu kama hii.
Hakuna sadaka kubwa inayoharibu maisha ya mtu.
Now, point ya tatu
Point number 3.
inaweza kumfanya mwanamke akapata laana kwenye maisha yake, ashindwe kuwa na uzao wote. Huzai biashara, hauzai hiyo kampuni, sio biashara, sio mtoto. Twende kitabu cha Mwanzo 21 mpaka 3.
Genesis 20, verse 1 to 3.
Laana nyingine ni kuwa Na mume wa mtu.
Another curse. Is to be with another person's husband.
Mwanzo
Genesis 20, Mwanzo 20, 1 mpaka 3.
some hapo.
Basi Abramu akaondoka huko akienda hadi nchi ya Negebu, akaishi kati ya Kadeshi na Shuri kwa muda mfupi akikaa Gerari. Huko Abramu akasema kuhusu Sara mkewe, "Huyu ni dada yangu." Kisha Abimeleki mfalme wa Gerari akaagiza Sara aletwe, naye akamchukua awe mkewe. Lakini Mungu akamjia Abimeleki katika ndoto usiku na kumwambia, "Wewe ni kama mfu kwa sababu ya huyu mwanamke uliyemchukua, yeye ni mke wa mtu."
Ehe, sasa hapa ni mke wa mtu. Sasa wewe weka mume wa mtu.
Now here place someone's husband.
Mungu tu alivyoongea na Abimeleki, anaambia umekuwa mfu wewe.
When God spoke to Abimelech, he told him, "You have become a dead person."
Maana yake anawaambia kwamba wewe umeshakufa.
He told him, "You're already dead."
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Hii ni changamoto ambayo ipo wapendwa kwenye jamii yetu.
This is a challenge in our community.
Binti uko shuleni, mwanamke uko na maisha yako ambayo sasa hujafanikiwa kuzaa kusudi la Mungu, unatafuta shortcut kwenye maisha.
You're a school young lady, a woman, you're in your life and you have not birthed the will of God. You seek for a shortcut.
Mwanaume wa mtu anakuja, anakuofa hela, anakuofa nafasi ya kukusaidia kwenye maisha yako in exchange ya wewe kuwa na mahusiano naye.
Someone's husband comes to you. They offer you money. They offer to help you in your life, for you to have a relationship with them.
Wewe unawaza kwamba mke wake hakuoni, lakini according to the word of God tayari umeactivate laana katika maisha yako.
And you think their wife cannot see me. Kutokana na neno la Mungu, you have activated curses in your life.
Kwa sababu ukiendelea kusoma Mwanzo 20:17 18,
When you read Genesis 20, 17 and 18,
hapa baada ya sasa ya Abimeleki Mungu kuzungumza naye kuambia kwamba ulichokifanya sio sawa.
after God speaking to Abimelech,
Sasa wangapi wakifanya hilo tendo Mungu anazungumza nao? Mungu akamponya Abimeleki na mkewe na wajakazi wake wote. Hivi imagine kile kitendo cha Abimeleki kumchukua mke wa mtu.
the act of Abimelech taking someone's wife,
Mungu aliachilia laana kwa Abimeleki, mke wake, wajakazi wake na neno la Mungu sema nao wakazaa wana.
God released the curse with Abimelech, his wife, his servants.
Maanake sasa Mungu alivyoongea na Abimeleki akamwambia kwamba umekuwa mfu.
And then when God spoke to Abimelech and told him, "You are dead,"
Maanake kilichotokea kwamba utasa uliingia kwenye nyumba ya Abimeleki.
that means the spirit of barrenness came into Abimelech's house.
Kwa sababu tunaona kwamba Abraham alivyoombea
Because when Abraham prayed,
wakazaa na wakawa na wana.
they had children, they had offspring.
Maanake Abraham asingewaombea,
If Abraham hadn't prayed for them,
Abimeleki nyumba yake yote na familia yake yote wasingeona breakthrough ya uzao.
Abimelech's entire house, his entire family would never get the breakthrough of offspring.
You need to see the seriousness of this, eh?
Lazima uone umuhimu wa hili jambo.
Kwa sababu kuna wanawake na mabinti ambao wameingia kwenye nyumba za watu, na hata kama mwanamke ajui, mbingu inasoma.
There are women who have entered other people's houses. And even if the woman doesn't know, heaven reads it.
Mungu anaonaga kila kitu kinachoendelea kwenye maisha ya mtu.
God sees everything that is going on in the person's life.
Na according to utaratibu wa Mungu, mwanamke ukiingia kwenye nyumba ya mwanamke mwingine, mwanaume ukiingia kwenye nyumba ya mwanamume mwingine, manake laana katika uzao inakuwa activated.
And according to God's order, when a woman enters another woman's house, when a man enters another man's house, the curse in the offspring is activated.
Manake you never see progress katika maisha yako.
Hautaona maendeleo maishani mwako.
Ndio maana neno la Mungu anatuambia kwamba hapa Abraham akaomba,
And Abraham prayed.
Mungu akafungua matumbo yao. Akasema maana Bwana alikuwa amefunga matumbo ya watu wa nyumba ya Abimeleki.
God released their wombs because
Manake Mungu alifunga matumbo yao yote ya uzao.
God had hindered all their wombs from bearing offspring.
Kama mfalme manake hakuna chochote angefanya kwenye ufalme wake kingefanikiwa, si ndio?
That means there's nothing he would have done in kingdom that would succeed.
Sasa unajua kuna mabinti anakuambia kwamba hakuniambiaga ya kwamba ni mume wa mtu.
The woman would say, "He didn't tell me that he's married."
We Mungu amekutuma shule kusoma, huyo mwanaume anakufuata nini huko shuleni?
God sent you to school to study. What is that man doing in that school?
Kwa sababu vitu vingine ni common sense. Hii issue sio kitu Mungu akwambie au kwamba kwa nini amenifuata shuleni sikujua. No, no, no. Wewe Mungu amekutuma ukasome.
It's common sense.
Unafanya nini kuengage na mwanaume wa mtu?
What are you doing engaging with another person's husband?
Lakini sasa kwa nini wanawake pia wanakuwa na engage kwenye mahusiano na wanaume wa watu?
But also, why do women engage in relationships with other people's husbands?
Ni kwa sababu sasa hawakuweza, hawajafanikiwa kuzaa kile ambacho kitafanya wasimame kama wao wenyewe.
Because they were unable to birth that would enable them to stand independently.
Kwa sasa tunaenda kwamba I'm depending on this man to help me.
Namtegemea huyu mwanaume kunisaidia.
Wakati wewe umeombewa kumsaidia mwanaume.
When you were created to help the man.
Hivi unanielewa ninachokwambia?
Do you understand what I'm telling you?
Ndio unakuta sasa mwanamke uko busy umekaa tu unamenya nyanya na vitunguu, hauwazi zaidi ya kwamba what God have placed inside of me that I need to birth, ambacho kitakuwa msaada wangu kesho.
You find a woman is just busy sitting. Hauwazi ni nini Mungu ambacho ameweka ndani yangu natakiwa kuzaa That will be my help tomorrow.
Na wanawake wengi hawataki kupitia mchakato wa kuzaa neno la Mungu au kusudi la Mungu.
And many women do not want to go through the process of birthing God's will.
Wanataka shortcut katika maisha.
They want shortcuts in life.
Na kizazi hichi kimekuwa katika mwendo wa shortcut.
This generation loves shortcuts, njia fupi.
Lakini sasa only your divine purpose ndio ina breakthrough yako kwenye uchumi wako.
Lakini kusudi lako la kimungu ndio linakufunguliwa kwako katika kuchumi.
Utaenda njia zote, lakini kile ambacho Mungu amekusudia ukizae, your divine purpose ndio ina breakthrough yako katika maisha.
You will go through every path, but your divine purpose, kusudi lako la kimungu ndio limebeba majibu yako.
Wangapi mnanielewa wapendwa?
How many understand?
Asante, napenda mnanielewa vizuri. Point ya 4,
Point number 4.
kumdharau mtumishi wa Mungu au kutoheshimu makuhani. Hii hapa ni mbaya sana.
Disrespecting priests or men of God.
Kumdharau mtumishi wa Mungu au kutoheshimu makuhani.
Taking for granted men of God or disrespecting priests.
Tuende kwenye neno la Mungu.
We'll go to the Word of God.
Sasa tunatakiwa tuelewe.
Now we must understand, David
Daudi alikuwa amemuoa mwanamke mmoja anaitwa Mikali.
had married a woman called Michal.
Na kipindi hicho Daudi alikuwa ni mfalme.
And David was a king.
Sanduku la agano linarudi, na nataka tusome hii story tuone kilichokuwa kinaendelea.
The Ark of the Covenant came back.
So 2 Samuel 6:13 na 14, naomba nisome.
I want us to read the story. 2 Samuel.
Hii ni point yetu ya mwisho. Sasa wakati naenda hapo, these are the 4 points ambazo leo hii nataka ujue zina nguvu sana kwenye ulimwengu wa roho. Kwa sababu sasa unaweza kusema kwamba oh, kwa manake mbona ni vitu vinne tu. These are the four keys ambazo Mungu amenipa kwamba uzifahamu kwa sababu they are major in the realm of the spirit.
These are the main points that God has given me for you to know because they're important in the spiritual realm.
Wapendwa, tuishi sawa sana neno na tuishi kwenye mipaka yetu, tutakuwa salama.
We must live according to the word of God. We must live within our boundaries to be safe.
Sasa twende kwenye neno la Mungu katika kitabu cha 2 Samuel 6:13 14.
Let's read the word of God. Samueli wa pili 6:13 na 14 inasema, wale waliokuwa wamebeba sanduku la Bwana walipotembea hatua 6, Daudi alitoa dhabihu fahali na ndama aliyenoneshwa. Daudi akiwa amevaa kizibao cha kitani, alicheza mbele za Bwana kwa nguvu zake zote.
Okay? Sasa hapo tunaona Daudi.
Now here we see David.
Huyu Mikali anajua kwamba Daudi ni mume wake.
Michal knows that David is her husband.
Lakini Daudi alikuwa ana position mbili kwenye ulimwengu wa roho.
But David had two positions in the spiritual realm.
Daudi alikuwa ni mfalme, lakini pia alikuwa a priest.
He was a king, but also alikuwa ni kuhani.
Kwa sababu tunaona kwamba katika hii hatua Daudi anatoa ndama, anatoa fahali. Version yake inasema nini?
Sorry.
Ukisoma mstari wa 13.
Daudi alitoa dhabihu fahali na ndama aliyenoneshwa.
Kwa hiyo unaona kwamba he's giving a sacrifice.
Alitoa sadaka.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Lakini pia ukisoma translation, kuna translation napenda inavyosema kwamba Daudi akiwa amejifunga kizibao cha kuhani kiunoni mwake alicheza kwa nguvu zake zote mbele ya Mwenyezi Mungu. Manake hapa tunaona kwamba Daudi katika hii nafasi amechukua nafasi ya priesthood.
David in this position alichukua nafasi ya ukuhani.
Huyu mwanamke ambao ni Mikali anamwangalia mtumishi wa Mungu, sasa tuseme hapa ni Daudi, pale ambapo hakujua nafasi ya mume wake, lakini pia hakujua nafasi ya ukuhani ikoje na madhara yaliyoko kwenye nafasi ya mtu akidharau au akimdharau, tuseme asipomheshimu kuhani.
This woman who is Michal looks at the man of God who is David, where she didn't know her husband's position, but she didn't also know the position of the priest. And what happens when you disrespect a priest?
Ukisoma mstari wa 16
When you read verse 16,
na 23, naomba nisome.
verse 16 and 23, mstari wa 16 unasema, sanduku la Bwana lilipokuwa linaingia mji wa Daudi, Mikali binti Sauli akachungulia dirishani, naye alipomwona mfalme Daudi akirukaruka na kucheza mbele za Bwana, akamdharau moyoni mwake.
You understand? Akafanya nini?
Akamdharau moyoni mwake.
Akamdharau. Huyu mwanamke hakuweza kuelewa kwamba that is a priest.
This woman did not understand kwa yule alikuwa ni kuhani.
Mapenda, let me sikudanganye.
Let me tell you,
Whether ni mtumishi kwenye ile kanisa, whether ni mtumishi huko kokote, the highest office ni office ya priesthood.
ofisi kuu kabisa ni ofisi ya ukuhani.
Sio, umeelewa?
Do you understand?
Hiyo ofisi hata mfalme wa nchi,
Even the king of the world, the king of the country,
a priest ambaye amekuwa approved by God katika nafasi yake kuu,
kuhani aliyepitishwa na Mungu katika nafasi yake, when they go on their knees,
akikaa kwenye magoti anaweza kuturn the tables around kwenye position za mfalme.
anaweza kugeuza meza hata kwenye nafasi ya mfalme.
Kwa nafasi ambayo haitakiwi kudharauliwa at all ni nafasi ya kuhani,
A position that might not be disrespected is the position of the priest.
kwa sababu hiyo nafasi ina nguvu sana kwenye ulimwengu wa roho.
It is very powerful in the spiritual realm.
Na matokeo ya mwanadamu leo hii ni kwa sababu ya kilichoendelea kwenye ulimwengu wa roho, na kuhani kukaa kwenye nafasi yake kukusaidia kile kimanifest katika Maisha yako.
And the result is because of what happened. And a priest staying in his position to help you in your life.
Huyu mwanamke yuko pale hakujua kama that is the priest dancing before the Lord.
Huyu mwanamke hakujua yule ni kuhani anacheza mbele za Bwana.
Akamdharau moyoni mwake.
And she disregarded him.
Sasa ni vitu gani ambavyo makuhani wanavifanyaga?
What do priests do?
Yamkini hauvielewi wewe physically.
That maybe you don't understand.
Lakini kwenye ulimwengu wa roho God is pleased with what is happening.
Hauelewi kwenye ulimwengu wa mwili. Kwenye ulimwengu wa roho Mungu anapendezwa na kinachotokea.
Na wewe unatazama unasema kwamba huyu ni mtumishi gani?
And then you tell yourself, what kind of minister is this?
Ah, hajui kusoma neno kama inavyotakiwa.
They don't know how to read the word.
Oh, haelezei neno kama inavyotakiwa.
They don't explain the word as it should.
Hajui hujui kwenye ulimwengu wa roho kinachoendelea.
You don't know what's happening in the spiritual realm.
Kwa sababu according to the way God is judging you.
Kutokana na neno la Mungu, Mungu anakuhukumu.
Kilichoendelea ni nini pale? Mungu alifunga nini?
What happened?
Uzao wake. Sijui umeelewa hicho kitu?
God hindered her offspring, her womb.
Ndio maana usiishi maisha yako ukawa unaongea sana wapendwa.
Do not live your life talking too much.
Kwa sababu haujui mtu nafasi yake iliyoko kwenye ulimwengu wa roho.
You do not know a person's position in the spiritual realm.
Hakuna priesthood amejiamkia tu kwa ambaye a true priest.
Hakuna kuhani wa kweli.
Hakuna kuhani yoyote ambaye ni wa kweli amejiamkia out of nowhere akasema mimi nataka kuwa kuhani leo.
There is no serious priest that has woken up and said, kuhani wa kweli amechaguliwa na Mungu.
Kuhani wa kweli is appointed by God. And the Bible says, do not touch my anointed ones.
Na Biblia inasema, usiguse wapakwa mafuta wangu.
Maanake usiwaguse hata kwa kinywa chako.
Don't even touch them with your mouth.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Tunaona laana ambazo wanawake na sisi kwa sababu tunapenda kuongea, tuna opinion nyingi.
We women love to talk. Tuna maoni mengi sana.
Lakini nimesemaga kwamba jamani, neema yetu ya kuongea tuitumie kwenye kuomba.
May we use the grace we've been granted in prayer.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Na ukikaa katika nafasi yako, neno la Mungu anasema kwamba tuombee wakuu wa nchi na makuhani.
When you stay in your position, we should pray for leaders of the country and priests.
Wewe kazi yako sio kukosoa, ni kuomba.
Your job is not to criticize, but to pray.
Wangapi mnanielewa?
How many understand?
Leo hii prayer point yetu ya kwanza kabisa kabla tujaingia kwenye maombi ya deliverance, tunaenda kuomba rehema.
Our first prayer point, kabla tujaingia kwenye maombi ya ukombozi, we will pray for mercy.
Kwa sababu mimi sijui wewe umeishi maisha yako kinamna gani.
I don't know how you've lived your life.
Lakini kuna watu ambao wamecompromise the word of God.
Ni kuna watu ambao wamekiuka neno la Mungu.
Mungu anakuambia kwamba mtoto anatakiwa aende shule.
God says, as a child, you must go to school.
Wewe unasema kwamba mimi nataka kufanya biashara.
You say, I want to do business.
Sasa you can see the opposite, eh?
Unaona ni kinyume.
Alafu sasa unakaa unadhani kwamba wewe kucompromise hilo neno haujaactivate laana katika maisha yako.
No, you think you're compromising the word. You have activated curses in your life.
Kwa sababu every word that you compromise, the snake is coming closer.
Kila neno unalokiuka linamleta nyoka karibu na wewe.
I had a dream recently.
Niliota hivi karibuni.
Kuna mtoto wangu mmoja wa kiroho ninamsaidia kwenye eneo lake la uzao.
I have one spiritual child that I pray for in the area of offspring.
Na God was very specific na mimi kwamba kinachoendelea kwenye uzao wake, nikamshauri.
Na Mungu alinieleza what was happening in her life and I advised her.
And then something happened. Sasa kuna ndoto ambayo Mungu alinipa akaniambia, lakini nikiangalia ndoto namuona ni binti ambayo she's pregnant but she's hiding her pregnancy.
There was a dream God gave me.
Lakini sasa mimi tayari Mungu aliniambia kwamba huyu kuna changamoto imetokea, but I am going kurejesha uzao wake.
But God already told me there's a challenge with her,
Maana yake I know she's not pregnant.
but I will restore her offspring.
Mimi kazi yangu ni kukaa kwenye magoti kuhakikisha kwamba God is restoring the pregnancy according to the word.
My job was to pray for her.
Hii ndoto inakuja inaniambia kwamba this woman, she's pregnant and she's hiding her pregnancy.
And then God tells me, huyu mwanamke ni mjamzito na anaficha mimba.
I said, okay, what am I looking at here?
Nikasema sawa. Naangalia nini hapa?
As I was analyzing this note, Mungu akaniambia kwamba look at this spirit of a snake.
Mungu akaniambia angalia hii roho ya nyoka.
Akaniambia this is the spirit that is also anapambana na uzao wa huyu mtoto.
This is a spirit that is battling her.
Sasa mimi nilijuaje kwamba ni spirit of a snake?
How did I know it's the spirit of the snake?
Wewe kwenye ndoto naona kwamba kwanza namba moja I'm able to discern kwamba Mungu ameniambia kwamba huyu Mungu is going to restore a pregnancy.
Mungu aliniambia huyu nitarejesha uzao wake, sio mjamzito.
She is not pregnant. Hii story ambayo inakuja kupitia huyo nyoka wa kwao kunataka kuni deceive mimi kuwaza kwamba she's already pregnant about 4 months.
The story that came through the snake that showed me, ana mimba miezi 4.
Nikamwambia sasa unajua namna ambavyo if you're not careful to discern, ndoto inaniambia kwamba inanionyesha kwamba she's pregnant.
The dream showed me yeye ni mjamzito.
Nikamwambia God, you already told me that she's not, she's yet to be pregnant.
Naambia Mungu, ulishaniambia sio mjamzito.
Why am I seeing like she's about 4 months?
Kwa nini naona kwamba ana mimba ya miezi 4?
Mungu akaniambia, hey, that is a spirit of deception that is eating her babies.
Mungu akaniambia hiyo ni roho ya nyoka ambayo inakula watoto wake.
Umeona kwamba sasa unajua usikae useme kwamba how are you looking at this dream?
Unaiangaliaje hii ndoto?
Ukiwa hauwezi kudiscern what the Lord is saying kwenye hii dream, unaweza kuamka pale ukapiga simu, oh, you're pregnant my daughter, mbona hujaniambia?
Kama huwezi kuelewa nini Mungu anasema katika hii ndoto, unaweza ukaamka ukasema binti yangu ni mjamzito.
Lakini nilijua kwamba hii ni sauti ambayo ajua anataka kunideceive, and this is a spirit from them kuniambia kwamba aha, huyu binti ni mjamzito anakuficha.
But you may realize
It's not true.
hii ni roho kutoka kwa adui ya kunipotosha.
Mungu akaniambia kwamba you need to deal with the spirit of snake ambayo inaharibu uzao wake.
God told me unatakiwa upambane na roho ya nyoka.
Ndio maana anasema kwamba you must know how to analyze your dreams.
Lazima ujue jinsi ya kuzitathmini ndoto zako.
Usio tu unaota ndoto hujui kuanalyze where the enemy is where and God is where.
Usiwe unaota ndoto na ujue jinsi ya kutathmini kujua wapi adui yupo na Mungu yuko wapi.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Ndio maana nasema hivi wapendwa, the snake is real.
That's why I say nyoka ni halisi, yupo.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini adui wa hatua zako ni nyoka, Adui wa mafanikio yako ni nyoka.
But the enemy of your success and your steps is a snake.
Lakini anayehakikisha kwamba maisha yako yanaendelea kuambatana na laana pia ni nyoka.
But the one that enables curses in your life is a snake.
Kwa sababu as long as kuna laana anaiona katika maisha yake ni lango lake.
As long as he sees curses in your life, that's his doorway.
Na mtoto mmoja, mtoto wangu mwingine yuko nje, yuko nje anafanya kazi sehemu.
My other child, yupo nje, she's abroad.
Yuko kwenye mazingira kila wakati analaaniwa tu. Huyo mwanamke anazungumza laana tu.
She's always being cursed.
Sasa ananiambia mama niombee, sio mwanamke. Acha nikamwambia wewe huko kwanza umefuata nini?
And I asked her, what are you doing there, first of all?
Kwa sababu as I was praying for her, God was saying me, I do not like where she's at.
Wakati namwombea Mungu aliniambia sipendi alipo.
Wewe leo hii utaweza kumwambia Farao abadilike?
How can you tell Pharaoh to change?
Sio, unaelewa?
Do you understand?
Nikamwambia kwamba mwanangu, hizo laana unazotamka sikudanganyi. I have to pray for you because they are being activated kwenye ulimwengu wa roho.
And I told her those curses are being activated in the spiritual realm.
Kwa sababu as much as you are praying, akikulaani unazi cancel.
Hata uombe vipi kilaani unazikata.
Kwenye ulimwengu wa roho hauna nguvu ya kucancel laana anazokuambia kwa sababu ya nafasi yake kwenye ulimwengu wa roho.
In the spiritual realm, you cannot cancel because of their position in the spiritual realm.
Nikamwambia wewe kuna kitu gani ambacho umeshakisemaga ambacho kikaleta success? Wewe umeshakaa katika position whatever you speak comes to pass, whatever you cancel it's been cancelled.
Umeshawahi kukaa kwenye nafasi ambapo wewe kitu chochote ulikataa kikaondoka?
Sasa leo hii unasemaje kwamba hiyo laana nao kulaani nao haikuaffect katika maisha yako?
And how can you say hiyo laana inayokupa haikuathiri maisha yako?
Umekuwa elevated kwenye ulimwengu wa roho katika nafasi ya ukuhani in such a way kwamba whatever word is spoken against you unaweza kuicancel na kama ni positive unaweza kuipokea na kama ni negative, sio, umeelewa?
You've been elevated in the spiritual realm, the position of a priest. Neno lote linalozungumza juu yako unaweza kulipokea, kulikataa.
Kwa sababu kumbuka hata ilivyokuwa kwa wana wa Israel.
Even in the Israelites,
Wakati Yakobo anatamka certain laana kwa watoto wake, it is only kuhani Musa alireverse.
when Jacob was cursing his children, it's
Wataimba taratibu. Natamani upige goti hapo ulipo, nenda mbele za Mungu, mwambie Mungu, leo hii nimekuja sawa sana neno ambalo umenipa, ninaomba nirehemu. Sijasema ukae, naomba upige goti mbele ya Bwana Yesu. Hebu zungumza naye juu ya laana ambazo wewe umezisikia leo hii. Lakini pia unajua kwamba kuna nyingine zimekuja kwa namna ambavyo umeishi na matamshi ambayo umetamkwa katika maisha yako. Za Mungu, msi Mungu akurehemu. Omba rehema juu ya laana ambazo wewe mwenyewe katika nafasi yako zilipata nafasi, aidha kwa namna ambavyo umeishi kinyume na neno lake. Omba kwa namna ambavyo umeshindwa kuheshimu kuhani. Omba kwa kete, hata kama ni abortion ulifanya, hata kama ni wewe mwanamke ambaye uliingia kwenye nyumba ya mwanamke mwingine, Yesu yupo kwa ajili ya kukusaidia. Angalia, yuko huko kwenye kiti chake cha rehema. Natamani uende mbele za Mungu, umwombe Mungu rehema. Mwombe Mungu rehema. Mwombe Mungu rehema. Hii awamu ya kwanza ni wewe na Mungu. Baba, tunakuja kwako e Bwana, sahihi, sahihi e Bwana. Katika hii nafasi ambayo Mungu umetupa kama watoto wako, Baba, tunanyenyekea kwenye kiti chako cha rehema e Bwana, tukitambua kwamba Mungu kweli ni sisi ambao Mungu umetuita kwa kuwa unaona laana katika maisha yetu. Baba, tunakuja kwako, tunakusihi uturehemu e Bwana. Tazama Mungu hatua za maisha yetu. Tazama Mungu uliachilia neno juu ya maisha yetu e Bwana. Na hilo neno Mungu lilikuwa ni mbegu. Na hilo neno Mungu lilikuwa limefungwa katika majira, lakini pia ilikuwa na mipaka yake. Lakini ona, tazama namna ambavyo Mungu tulitoka nje ya kusudi lako e Bwana. Na kwa sababu hiyo Mungu tukaactivate laana katika maisha yetu na tukamsogeza yule nyoka karibu katika maisha yetu e Bwana. Baba, tumekuja kwako, tunakuomba uturehemu. Tunakusihi Baba uturehemu siku ya leo e Bwana. Baba, tunakusihi uturehemu siku ya leo. Tumekuja kwako Mungu kama wanawake ambao Baba tunatambua ya kwamba Mungu kuna laana ambayo Mungu inanena kinyume na mafanikio yetu. Inanena Mungu kinyume na hatua zetu e Bwana. Inanena Mungu kinyume na hatua zetu katika maisha. Inanena Mungu kinyume na ongezeko letu. Ndio maana Baba tunakuja mbele zako, tunakusihi uturehemu e Bwana. Turehemu Mungu sisi ambao Baba tuliabotu wale watoto e Bwana. Na kuabotu wale watoto e Mungu, tukaactivate hata roho ya mauti katika maisha yetu. Mungu, tukaactivate roho ambazo Mungu zimekuwa zinazuia uzao katika maisha yetu. Baba, ndio maana tunashindwa kupata kazi. Ndio maana Mungu tunashindwa kupata kazi. Ndio maana Mungu tunashindwa kufanya biashara. Ndio maana Mungu tunashindwa kuanzisha makampuni. Baba, tazama chochote tunachofanya kinakufa kwa sababu Mungu tayari tuliactivate spirit ya mauti katika maisha yetu. Baba, tunakuja kwa mbele zako. Tazama Mungu, kuna madai ya damu e Bwana. Unasikia Mungu sauti za watoto zinalia. Unasikia Mungu sauti za watoto zinalia. Baba, tunakuja mbele zako, tunakusihi damu yako e Bwana. Iturehemu siku ya leo e Bwana. Ni kweli Mungu tunakiri tumekosa. Tumekosa Mungu kuachilia wale watoto e Bwana. Tulikosa Mungu kuabotu wale watoto e Bwana. Baba, tunakuja mbele zako, tunatambua ya kwamba Mungu kuna damu inaita e Bwana. Kuna watoto Mungu analia e Bwana. Kuna watoto Mungu analia e Bwana. Ndio maana Mungu Raheli akasema ya kwamba Mungu watoto wangu hawapo tena.
Watoto wangu hawapo tena, watoto wangu hawapo tena. Kwa kuwa Mungu alikuwa anaona mauaji, alikuwa anaona mauaji ya wafalme wa nchi, e Bwana. Alikuwa anaona wafalme wa nchi wanaondoka, aliona kwamba Mungu wafalme wa nchi wanakuwa aborted. Alikuwa anaona Mungu makuhani wanakuwa aborted. Alikuwa anaona Mungu kwamba makuhani wanaondoka, e Bwana. Raheli akasema kwamba analia kwa ajili ya watoto wake. Leo hii Mungu tunakuja mbele zako, tunaomba uturehemu e Bwana. Kila ambaye Mungu tulimtoa e Bwana, Mungu nje wakati e Bwana, kwa kuwa Mungu hatukutambua kusudi ambalo yule mtoto Mungu alibeba e Bwana. Lakini yule mtoto angetusaidia Mungu kwenye maskini wetu, lakini yule mtoto Bwana angetusaidia Mungu kwenye nyumba za baba zetu. Lakini Baba tulimaboti, hakujua kwamba ule ukuu wake ni majibu yetu, hakujua kwamba Mungu ule mtoto ni majibu yetu e Bwana. Baba tunakuja mbele zako, tunaomba rehema. Kama unanitazama online, omba rehema kwa ajili yako, omba rehema kwa ajili ya mtoto ambao umewaboti, omba rehema kwa ajili ya mtoto ambao umewaboti. Kama unajua ni rafiki yako ambaye anahitaji uzazi, lakini unajua kwamba alifanya abortion, nenda mbele za Mungu, omba rehema, omba Mungu akurehemu. Kama ni nyumba ya baba zako, ni utaratibu wa kufanya abortion, nenda mbele za Mungu, omba kwa ajili ya nyumba ya baba yako, omba kwa ajili ya nyumba ya mama yako, omba kwa ajili ya nyumba ya ukweni. Ambia Mungu ni rehema ya Bwana, rehemu nyumba ya baba yangu, rehemu nyumba ya mama yangu. Wengine ni miscarriage, lakini ni abortion mbele za Bwana. Nenda mbele za Mungu, omba rehema. Baba tunaomba rehema hata kwa ajili ya miscarriage ambayo Mungu nyuma yake ni laana e Bwana, ya uzao ambao Mungu umekuwa ukitolewa mara kwa mara. Ndio maana Mungu watoto wakija hawakai, kwa kuwa Mungu lango la abortion lilikuwa limeshakuwa activated kuanzia kizazi cha kwanza hata kizazi cha pili hata kizazi cha tatu hata kizazi cha nne e Bwana. Baba tumekusanyika hapa kwa niaba ya nyumba za baba zetu, tunaomba Mungu kwa niaba ya nyumba za mama zetu, tunaomba Mungu hata kwa niaba ya ukweni ambapo Mungu tumeolewa e Bwana. Baba tunaomba rehema kwa ajili ya kila damu ambayo Mungu ilimwagwa, kila damu ya abortion ambayo Mungu ilifanyika e Bwana, kila mtoto ambaye Mungu alikuwa sacrifice e Bwana. Leo hii Mungu tunakuja mbele zako, tunaomba rehema, tunaomba Mungu rehema kwa ajili ya uzao. Baba tunaomba sio tu kwa ajili ya uzao, lakini Mungu tunaomba hata kwa ajili ya nyumba za baba zetu mama zetu, na sisi ambaye Mungu tuliingia kwenye nyumba za wanawake wengine e Bwana. Baba tunakuja mbele zako, tunaomba rehema e Bwana. Mungu kweli adui anatudeceive. Hata yule nyoka alikuja e Bwana akatushawishi kwamba Mungu sio mume wa mtu, akatudanganya Mungu sio mume wa mtu. Wengine Mungu ni kwa sababu ya tamaa zetu e Bwana, tukaingia kwenye nyumba za wanaume wake ambao sio wanawake wengine e Bwana. Baba tunakuja mbele zako, tunaomba rehema. Uturehemu Mungu kwa kuingilia nyumba za wanawake wengine, uturehemu Mungu kwa kuingilia ndoa za watu wengine e Bwana. Baba tunakuja mbele zako, tunaomba rehema, tunaomba rehema Mungu hata kwa ajili ya misingi ya familia ambayo Mungu inaruhusu wake zaidi ya mmoja e Bwana, na kila mwanamke ambaye Mungu anaongezeka kwenye nyumba ya Bwana, kuna namna ambavyo Mungu laana inakuwa activated. Baba tunakuja mbele zako, tunaomba rehema. Kuna namna ambavyo Mungu jamii na culture imetuonyesha kwamba ni kawaida mwanaume kuwa na wanawake wawili, kawaida mwanamume kuwa na wake watatu, lakini Mungu according to your word e Bwana, kuna namna ambavyo Mungu mauti inaingia, lakini pia Mungu unashikilia uzao e Bwana. Ndio maana Mungu hatuna maendeleo kwenye nyumba za baba zetu, kwa sababu Mungu kuna hii laana ambayo Mungu iliachiliwa toka kwenye misingi ya baba zetu e Bwana. Walikuwa na wake 10, walikuwa na wake 5 e Bwana, lakini vitu vyote hivyo Mungu alikuwa na activate laana kwenye familia. Ndio maana Mungu vyovyote ambavyo Mungu alikuwa na vizaa havizaliki, kwa kuwa Mungu ukasema ya kwamba kwa kuwa umeingia kwenye nyumba ya mwanamke mwingine, kwa kuwa umemchukua mke wa mtu, kwa kuwa umemchukua mume wa mtu, tazama umekuwa mfu. Ndio maana leo hii Mungu tunakuja kuomba kwa ajili ya nyumba za baba zetu, tunaomba Mungu kwa ajili ya mama zetu e Bwana, hata nyumba za mama zetu ambazo Mungu alitoka wakaingia Mungu kwenye nyumba za mwanamke mwingine. Baba tunakuja kwako, tunakusihi turehemu, rehemu nyumba za mama zetu e Bwana. Mungu hakutosheka na yule ambaye Mungu uliwapa, na namna ambavyo Mungu hata Eva hakutosheka Mungu na ile miti ambayo umempa e Bwana, akaenda kwa ule mtu ambaye Mungu akamwambia kwamba hautakiwi kwenda. Hata Mungu kwa mama zetu na mabibi zetu e Bwana, walienda Mungu kwenye nyumba za watu wengine e Bwana, na kwa sababu hiyo Mungu akaactivate laana katika maisha zetu. Mungu tunakuja kwako, tunaomba turehemu. Sasa Mungu Abrahamu akaomba, leo hii Mungu tumesimama tunaomba e Bwana, tunaomba Mungu rehemu nyumba za baba zetu, urehemu nyumba za mama zetu e Bwana. Lakini Mungu pia tunakuja mbele zako, uturehemu Mungu kwa namna ambavyo Mungu tumedharau makuhani e Bwana, namna ambavyo Mungu tumenena mabaya e Bwana. Ni kweli.
Mungu Daudi hakusikia namna ambavyo Mungu mke wake alimdharau. Hakujua kwamba Mungu yule alikuwa sio mume wake. Hakujua kwamba yule alikuwa ni kuhani e Bwana. Baba, ninaomba kwa ajili ya kila laana ambayo Mungu yuko kwenye nyumba ya baba yangu e Bwana, ambayo Mungu yuko kwenye nyumba yangu e Bwana, ambayo Mungu nilihusika kumdharau yote e Bwana. Baba, ninakuomba unirehemu. Baba, ninaomba rehema e Bwana. Baba, unirehemu mimi na nyumba yangu, urehemu nyumba baba yangu, urehemu nyumba mama yangu, urehemu hata ukweni ambapo Mungu nimetoka. Hii Mungu, ninasimama kwa niaba ya baba yangu, ninasimama kwa niaba ya mama yangu, ninasimama Mungu kwa niaba ya nyumba uliyopewa hata ukweni e Bwana. Ninaomba Mungu rehema e Bwana. Kila laana ambayo Mungu inaachilia utasa, inaachilia utasa Mungu kwenye nyumba yetu, kwa sababu Mungu namna ambavyo tumedharau makuhani e Bwana, tumedharau makuhani wako e Bwana, tumenenea mabwana e Bwana, tumenenea mabaya. Baba, tunakuja kwako, ninaomba rehema, ninaomba Mungu rehema kwa ajili ya nyumba baba yangu, ninaomba rehema Mungu juu ya nyumba mama yangu, ninaomba Mungu rehema ya nyumba kwenda ambapo nimeolewa, lakini Baba naomba hata rehema kwa ajili yangu e Bwana. Baba, katika utoto wangu sikujua ya kwamba Mungu nilichokuwa kinatamka e Bwana kilikuwa kinafunga malango katika kusudi ambalo umeweka katika maisha yangu, lakini sio tu maisha yangu, hata watoto wangu e Bwana. Leo hii Mungu nakuja mbele zako, naomba rehema e Bwana, ninaomba rehema e Bwana, ninaomba rehema e Bwana. Ile damu yako Mungu siku ya leo iturehemu, iturehemu e Bwana, iturehemu. Hata katika yale maneno ambayo Mungu tumetamkiwa, tulitamkiwa e Bwana, tulitamkiwa Mungu na mababu zetu na mashangazi e Bwana, katika nafasi zao Mungu za ukuhani e Bwana, walitulaani Mungu na laana ikawa effective katika maisha yetu, ikawa activated katika maisha yetu e Bwana. Baba, leo hii tunakuja mbele zako e Bwana, turehemu Mungu wa kutotii, turehemu Mungu wa kutotii Mungu nafasi ya makuhani katika nyumba zetu, turehemu Mungu wa kutotii mababa zetu, turehemu Mungu wa kutotii mama zetu, turehemu Mungu wa kutotii hata mabibi zetu e Bwana, hata nafasi ya mashangazi, hata nafasi ya wajomba e Bwana. Baba, tunakuja mbele zako leo hii, tunakusihi uturehemu Mungu kwa kuturehemu hata nafasi za mabibi na mababu kwenye familia. Baba, tunakuja mbele zako, tunakusihi uturehemu e Bwana. Wengine Mungu waliita bibi zao wachawi, mababu zao wachawi e Bwana, na kwa sababu ya Mungu laana ikawa activated kwenye maisha yao. Baba, tunakuja mbele zako, tunakuomba rehema e Bwana. Kila ambaye Mungu tumemdharau katika nafasi yako kuhani e Bwana, chochote ambacho Mungu tulionenea, Baba tunakusihi uturehemu Mungu siku ya leo. Siku ya leo Mungu tusaidie. Baba, asante kwa nguvu yako ya msamaha, ya msamaha, ya msamaha. Ni msalaba na damu yako pekee inaweza kutusaidia e Bwana, kutusamehe. Baba, asante kwa kuwa neno lako linasema wewe ni Mungu wa wingi wa rehema e Bwana. Ni wewe pekee ambaye Mungu anaweza kutusaidia kutoka kwenye hizi lahana. Baba, tunakusiku ya leo. Siku ya leo Mungu pokea maombi yetu. Siku ya leo Mungu pokea msamaha wetu e Bwana. Ukatupe Mungu hatua tena katika kusudi lako. Ukatupe Mungu tena hatua kwenye kusudi lako. Ukatupe Mungu tena hatua kwenye kusudi lako. Baba, tunakuja kwako kwa kuwa tunatamani kuzaa kusudi lako. Tunatamani Mungu kuwashika watoto wetu e Bwana. Tunatamani Mungu tusiendelee kuwa na changamoto ya matumbo ya uzazi. Leo hii Mungu tunakusihi, tunakusihi, tunakusihi. Utusamee e Bwana, utusamee e Bwana. Baba, asante kwa neema yako. Asante Baba kwa kuwa tunaamini wewe ni Mungu wa wingi wa rehema. Baba, tunaamini, tunaamini, tunaamini. Mkono wako Baba na nguvu yako umetusamehe siku ya leo. Umetusamehe Mungu kwa sababu ya moyo wako. Umetusamehe Mungu kwa kuwa unatuwazia mema. Umetusamehe Mungu kwa kuwa unatamani tufanikiwe e Bwana. Baba, tunasema asante. Asante kwa nguvu ya msamaha ambayo Mungu imeachilia siku ya leo. Asante kwa neema ya msamaha ambayo Mungu anaachilia saa hii e Bwana. Asante Mungu kwa nguvu ya msamaha ambayo Mungu anaachilia saa hii e Bwana. Asante Baba kwa nguvu ya msamaha ambayo Mungu anaachilia saa hii e Bwana. Baba, tunasema asante. Asante kwa hii neema ambayo Mungu ametupa siku ya leo. Ni katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai tunaomba na kushukuru. Amen. Fungua moyo wako. Neno la Mungu linasema kwamba mkiomba mkiamini imekuwa.
Ninaamini kwamba haya mafundisho ya leo yamekupa maarifa ya njia ambayo unatakiwa kutembea. The Bible says naweka maamuzi mbele yako sasa, tembea katika uzima. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Natamani ufungue moyo wako. Katika kila laana kuna roho inakuwa inapata nafasi katika maisha yetu. Every laana ina activate spirit katika maisha yetu. Sasa natamani tusiondoke tu kwamba tumeomba rehema, lakini huyu Mungu ambaye ameturehemu leo hii akashuke kila nguvu ya giza ambayo imepata nafasi kupitia lango la laana lolote, basi tumwamini leo hii Mungu anaenda kukufungua. Bwana Yesu asifiwe. Wengine mmekuja kwa sababu mna changamoto ya matumbo la uzazi, ni kwa sababu ya hizi laana. Mwamini Mungu kwamba kila ambacho leo hii unakitegemea kwake, kama unatamani uponyaji, mwamini Mungu kwamba kupitia haya mambo unaenda kupona. Bwana Yesu asifiwe. Mwamini Mungu kwamba amekusamehe, lakini mwamini Mungu kwamba anapokufungua pia ataenda kuachilia uponyaji kwako. Kwa wale ambao wanahitaji watoto, mwamini Mungu kwamba atakupa uzao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Once you know your mistake, hatuendelee kwenye mistake, si ndio jamani? Lakini lazima tudili na nguvu za giza ambazo zimepata nafasi kupitia laana, kwa sababu laana ni mlango. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaenda wimbo, natamani sasa unyanyuke kama shujaa, kwa sababu Mungu anasamehe. Baada ya kusamehe tunaingia kwenye vita. Tunaangamia, tuna maarifa. Tunatakiwa tuende after adui zetu, si ndio? Yule adui ambaye alitudanganya lazima tupambane naye atoke katika maisha yetu, tutembee kwenye mafanikio. Nguvu za giza tunaanzaje? Hakuna
Kama wewe hakuna popote, hakuna Mungu kama wewe,
Omba kutoka kwenye moyo wako.
hakuna popote,
Omba kutoka kwenye moyo wako. Pick up the speed, pick up the speed. Changamshani.
kuna Mungu kama wewe,
Fungua moyo wako, fungua moyo wako.
hakuna popote. Inua sauti mwambie Bwana hakuna, hakuna Mungu kama wewe, hakuna popote, hakuna, hakuna mwenye ishara kama wewe, kama wewe kweli hakuna
Fungua moyo wako, tunaingia kwenye vita. Fungua moyo wako.
kama wewe, kweli hakuna
Shebreketa basia la manto loketa. La brokota la sia la manto loketa. Lebreketa basia la manto loketa bakata. La breketa basia la manto loketa bakata. Shabrokoto loketa basia la manto loketa. La brakata basia la manto lokata bakata. Lebreketa bakata basia la manto loketa. Shabrayanta kalabanto loketa bakata bakata. Libaenda kalamanto loketa basia la monta. Shabrakata basia la manto lokea. La brokota bakata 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 bakata. Lebreketa bakata bakata bakata. Nataka uombe, uimbe, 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 uimbe kwamba hizi nguvu za giza zimeshindwa sasa. Zimeshindwa sasa. Zimeshindwa sasa. Zimeshindwa sasa. Zimeshindwa sasa. Imba, nguvu za giza zimeshindwa. Zilizokuja kupitia laana zimeshindwa sasa. Zimeshindwa sasa. Kwa kuwa laana imefutwa. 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 Imba, nguvu za Giza zimeshindwa. Natamani uimbe kwa ujasiri. Natamani uimbe kwa ujasiri. Natamani uimbe kwa ujasiri. Waambie nguvu za giza zimeshindwa. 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 Yes. Shebreketa bakata. Lebreketa bakata basia. Shabrekata bakata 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 bakata. Lebreketa bakata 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 bakata. Shebrekanda basia la mantoloketa. Labrokota bakata bakata bakata. Lebreketa bakata bakata bakata. Yes, nguvu za laana zimeshindwa. Nguvu la laana zimeshindwa. Yes. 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 Nyosha mkono wako juu. Nataka nimruhusu Roho Mtakatifu apite katikati yenu kama moto ulao. Asha, naomba mkae vizuri. Yes, I see. I feel a very strong anointing and deliverance. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Roho Mtakatifu, ninakuruhusu sasa. Ninakuruhusu sasa. Ninakuruhusu sasa. Funga macho yako. Ninakuruhusu sasa. Zile laana ambazo adui alichukua nafasi kuachilia, kupata nafasi. Zile laana ambazo zilikuwa ni mlango wa adui kupata nafasi kushikilia uzao wao, kushikilia uzao wao, kwa kuwa walikuwa wanatakiwa kuleta vitu vikubwa hapa duniani. Wana uzao wa ukuu ndani yao, wana uzao wa ukuu ndani yao. Ndio maana akatumia njia ya laana kufunga uzao wao. Ndio maana akatumia njia ya laana kufunga uzao wao. Ndio maana akatumia njia ya laana kufunga uzao wao. Roho Mtakatifu nakuruhusu upite katikati yao sasa. Upite kuwafungua sasa. Upite kuwafungua sasa. Upite kuwafungua sasa. Wale ambao wana uzao wakuu, wana uzao wakuu, wana uzao wakuu, lakini adui ameshikilia, ameshikilia, ameshikilia. Roho Mtakatifu nakuruhusu upite wafungue sasa. Upite wafungue sasa. Upite wafungue sasa. Watoto wao sio wa kawaida. Watoto wao sio wa kawaida. Ndio maana adui akatumia mlango wa laana. Akatumia mlango wa laana. Wanawake waachiliwe sasa. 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 My God. The Lord is here. I feel such a strong anointing kwenye deliverance. Kwa sababu leo hii wale wakuu ambao walikuwa hawatakiwi kuja, Bwana anasema kwamba anafungua kuwarejesha, anafungua kuwarejesha, anakufungua kuwarejesha, anakufungua kuwarejesha, anakufungua kuwarejesha. Roho Mtakatifu nakuruhusu upite kila laana ambayo ilimruhusu adui kuweka achilia utasa, kila mlango ambao adui alitumia kuachilia utasa, Roho Mtakatifu nakuruhusu upite sasa. Upite kama moto lao wafungue, upite kama moto lao wafungue, upite kama moto lao wafungue, upite kama moto lao wafungue. Uzao wako adui anauogopa, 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 anauogopa kwa kuwa uzao wako is a threat to his kingdom. Uzao wako ni a threat to his kingdom. Uzao wako ni a threat to his kingdom. Wengine hapa wametakiwa kuleta makuhani, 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 makuhani. Na hao makuhani ni a threat to the kingdom of darkness. Hao makuhani ni a threat to the kingdom of darkness. Ndio maana akatumia njia laana, wakatumia lango laana kufunga uzao wako, kufunga uzao wako. Roho Mtakatifu nakuruhusu upite katikati yao sasa, upite katikati yao sasa. Hao wanawake wafunguliwe sasa. Wale wanawake ambao ni uzao wa makuhani, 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 ni uzao wa makuhani. Waachiliwe sasa, waachiliwe sasa, waachiliwe sasa, waachiliwe sasa, waachiliwe sasa, waachiliwe sasa, waachiliwe sasa. Kuna wanawake hapa uzao wao unaenda kujenga ufalme wa Bwana.
Unaenda kujenga madhabahu za Bwana. Unaenda kujenga madhabahu za Bwana. Uzao wako unatakiwa kujenga madhabahu. Uzao wako unatakiwa kujenga madhabahu. Na hawataki, hawataki, hawataki. Wale ambao wamebeba shauku la Bwana, wale ambao uzao wao unabeba shauku la Bwana kwa ajili ya kanisa la Bwana, kwa ajili ya kanisa la Bwana, lakini madhabahu za kwao hawataki wa makuhani wa Bwana, hawataki wa makuhani wa Bwana. Wale ambao uzao wao umebeba ukuhani, waachiliwe sasa, waachiliwe sasa. Wengine ni ukuhani wa kujenga madhabahu, wengine ni ukuhani wa kujenga madhabahu, lakini adui ameshikilia. Wanawake waachiliwe sasa, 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 wanawake waachiliwe sasa. Kuna wanawake hapa, uzao wako una divine purpose. Ndio maana madhabahu za kwenu ulipotoka hazitaki, hazitaki, hazitaki. Hazitaki utoke uje kumjengea Bwana kanisa. Hazitaki uje kumsimamishia Bwana kanisa. Roho Mtakatifu nakuruhusu, nakuruhusu sasa, nakuruhusu sasa. Upite kwenye tumbo la uzazi, upite kwenye matumbo ya uzazi. Wale wanawake ambao wanatakiwa kuleta makuhani wa kusimamisha msalaba, wa kusimamisha msalaba, lakini laana imeshikilia. E Bwana, Roho Mtakatifu nakuruhusu sasa, kila nguvu ya giza iliyopata nafasi ya kushikilia makuhani wa Bwana wasisimamishe msalaba kwenye kanisa la Bwana, wanawake waachiliwe sasa, wanawake waachiliwe sasa, wanawake waachiliwe sasa, wanawake waachiliwe sasa, wanawake waachiliwe sasa. Wengine hapa ni kingdom investors. Biashara yako ni kwa ajili ya ufalme wa Bwana. Biashara yako ni kwa ajili ya ufalme wa Bwana. Lakini adui hataki uzae biashara. Adui hataki uzae biashara. Adui hataki uzae biashara. Roho Mtakatifu nakuruhusu sasa. Wale wanawake ambao ni kingdom investors, wale wanawake ambao ni kingdom investors, lakini adui ameshikilia. Ndio maana hana hatua yote kwenye uchumi. Kila akipiga hatua anarudi nyuma. Kila akianzisha biashara zinakufa, kwa kuwa kuna roho ya mauti ilipata nafasi kwa njia ya laana. Roho Mtakatifu wanawake waachiliwe. Waachiliwe sasa, waachiliwe sasa, waachiliwe sasa. Wale wanawake ambao ni kingdom investors, wale wanawake ambao ni kingdom investors, wale wanawake ambao ni kingdom investors. Nyosha mkono juu. Usiniangalie, usimwangalie Asha. Nyosha mkono juu. Kuna wanawake mnatakiwa kuzaa makampuni hapa kwa ajili ya ufalme wa Bwana. Lakini kila mbegu ikija, adui anatafuta namna ya kuiondoa. Kila mbegu ikija kwenye moyo wako, adui anaitoa. Anakupa mawazo mengine, anakupa mawazo mengine, anakupa mawazo mengine. Roho Mtakatifu nakuruhusu wale ambao makampuni yao ni kwa ajili ya ufalme wako, lakini adui anawapa mawazo tofauti, adui anawapa mawazo tofauti. Huyo joka ambaye anawapa wazo la tofauti, awaachie sasa, awaachie sasa, awaachie sasa, awaachie sasa, awaachie sasa, awaachie sasa. Kuna wanawake hapa, kila wazo sahihi likija, wakitaka kulifanyia kazi, wanaona nyoka, wanaona nyoka, wanaona nyoka, wanaona nyoka. Kila wakitaka kulifanyia kazi wazo la Bwana ili huo uzao uzalike, kuna namna ambapo wanaona wanakimbizwa na nyoka, wanakimbizwa na nyoka, wanakimbizwa na nyoka, wanakimbizwa na nyoka. Roho Mtakatifu nakuruhusu hayo majoka ya ukoo achie sasa, hayo majoka ya ukoo achie sasa, hayo majoka ya ukoo achie sasa. Wale wanawake ambao ni kingdom investors, wakipata kazi huduma inasogea, wakipata kazi huduma inasogea, wakifanya biashara huduma inasogea, wakifungua makampuni huduma inasogea. Hao wanawake waachiliwe sasa, waachiliwe sasa, waachiliwe sasa, waachiliwe sasa, waachiliwe sasa, waachiliwe sasa. Nyosha mkono juu. Hapa tuko kwenye mapambano. Wanawake hapa kuna kila ambapo wakikaribia kupata nafasi ya kazi, kila akikaribia kupata nafasi ya kazi, kuna huyo nyoka ukoo anakuja, kuna huyo nyoka ukoo anakuja, kuna huyo nyoka anakuja, ukoo akuja, anakuja kwenye kisigino, maana yake anakuja kwenye miguu yake, anakuja kwenye hatua zake, Anakuja kwenye hatua zake. Roho Mtakatifu na kuruhusu upite kwenye hizo hatua sasa. Upite kwenye miguu yao sasa. Upite kwenye miguu yao sasa. Huyo joka aliyokaa kwenye hatua, aliyokaa kwenye hatua zao, aliyokaa kwenye miguu yao, aliyokaa kwenye miguu yao, amewafunga kama kamba, amewafunga kama kamba, wasitoke, wasitoke, wapate kazi, wasitoke, wapate kazi. Roho Mtakatifu na kuruhusu sasa, huyo joka ondoke, huyo joka ondoke, huyo joka ondoke. Huyo joka aliyokaa kwenye kisigino, achie cha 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 kisigino. Wengine hapa mmeshikwa kwa sababu ya laana mlizotamkiwa, laana mlizotamkiwa, laana ulizotamkiwa na babu yako, laana uliyotamkiwa na babu yako, usifanikiwe, hautafanikiwa. Ndio huyo mzimu wa babu ameshikilia lango lako la mafanikio. Ndio huyo mzimu wa babu ameshikilia lango lako la mafanikio. Huyo mzimu wa babu akuachie sasa. Huyo mzimu wa babu akuachie sasa. Huyo mzimu wa babu akuachie sasa. Wengine ni maneno yaliyotamkwa, ni laana iliyotamkwa, iliyotamkwa na babu. Ndio maana anashindwa kupiga hatua, anashindwa kupiga hatua. Roho Mtakatifu waachiliwe sasa, waachiliwe sasa, waachiliwe sasa, waachiliwe sasa. Wale wanawake ambao hatua zao zinashikiliwa kwenye nyumba za baba zao, zimeshikiliwa kwenye nyumba za baba zao, hawa wanawake waachiliwe sasa, waachiliwe sasa, waachiliwe sasa, waachiliwe sasa, waachiliwe sasa. Kuna wanawake hapa, hilo joka limekushikilia kwenye nyumba ya baba yako na ni babu yako. Ndio maana kila ukiota unaona uko kwenye nyumba ya baba yako, uko kwa babu yako, uko kwa babu yako, uko kwa babu yako. Na hilo joka limekushikilia kwenye hicho chumba cha bibi. Hiyo joka limekushikilia kwenye hicho chumba cha bibi. Hilo joka limekushikilia kwenye hiyo nyumba ya bibi, hicho chumba cha bibi. Roho Mtakatifu na kuruhusu sasa wale wanawake ambao matumbo yao zao yameshikiliwa kwenye chumba cha bibi yao, kuna pazi zilishikiliwa, kuna pazi zilishikiliwa. Roho Mtakatifu na kuruhusu sasa kila mwanamke ambaye siku zake za kwanza zimeshikiliwa kwenye chumba cha bibi yake, zimeshikiliwa kwenye chumba cha bibi yake, zimeshikiliwa kwenye chumba cha bibi yake, wakashika hatua zake, wakashika hatua zake, wakashikilia uzao wake. Roho Mtakatifu waachiliwe sasa, hao wanawake waachiliwe sasa, watoka kwenye hicho chumba, watoka kwenye hicho chumba. Huyo joka achie, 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 huyo joka achie. Kuna wanawake hapa mnaitwa wake na mababu zenu, kuna maana hamtoki, hamtoki kwenda kuzaa kwenye nyumba ya mume wako. Hautatoka, hautatoka, hautatoka. Kwa kuwa kuna huyo mzimu wa babu anasema kwamba ulikabidhiwa kama mke na ameshikilia uzao wako, ameshikilia uzao wako. Nyosha mkono juu, funga macho. Roho Mtakatifu, wale ambao wameshikiliwa kwenye maboma, maboma, maboma ya nyumbani kwao, mizimu ya mabibi, mizimu ya mabibi, wengine ni mashangazi, wengine ni mashangazi, ni mabibi na mashangazi, ni mabibi na mashangazi, wameshikilia uzao wao, wameshikilia uzao wao. Roho Mtakatifu na kuruhusu pita katikati yao. Kila mwanamke anayeshikiliwa na laana ya bibi yake na laana ya shangazi yake, hao wanawake waachiliwe sasa, waachiliwe sasa, waachiliwe sasa, wafunguliwe sasa, wafunguliwe sasa, wafunguliwe sasa. Wale wanaoshikiliwa na laana, laana za bibi zao, laana za bibi zao, laana za bibi zao, kwenye nafasi ya ukuhani, kwenye nafasi ya ukuhani, kwenye nafasi ya ukuhani, kwenye nafasi ya ukuhani, waachiliwe sasa, waachiliwe sasa, waachiliwe sasa, waachiliwe sasa, waachiliwe sasa. Wale wanawake wanaoshikiliwa, wanashikiliwa na manyoka, wanashikiliwa na manyoka, wanashindwa kuzaa, wanashindwa kuzaa, wanashindwa kuzaa, waachiliwe sasa, waachiliwe sasa, waachiliwe sasa, waachiliwe sasa. Ondoka, ondoka in the mighty name of Jesus. Ondoka, ondoka, achia uzao wake, achia uzao wake, achia uzao wake in the mighty name of Jesus. Achia uzao wake, achia uzao wake, achia uzao wake, Achia uzao wake. Wewe joka achia uzao wake. Wewe joka achia uzao wake. Wengine wanaota wamelala na manyoka. Wanaota wamelala na manyoka. Roho Mtakatifu na kuruhusu. Waachilie uzao wao sasa. Waachilie uzao wao sasa. Waachilie uzao wao sasa. Waachilie uzao wao sasa. Out, mwachie. Out in the mighty name of Jesus. Achia uzao wake. Achia uzao wake. Achia uzao wake. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Wewe joka la ukoo achia. Achia uzao wake. Achia uzao wake. Achia uzao wake. Achia uzao wake. Wengine watakiwa kuzaa shule, wapate hiyo degree. Waachie sasa. Out, achia. Out, achia. Achia uzao wake. Achia uzao wake. Ondoka. Ondoka. In the mighty name of Jesus. Achia uzao wake. Achia uzao wake. Achia uzao wake. Wewe joka achia. Wewe joka achia. Wewe joka achia. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Wanashindwa kuzaa biashara. Wanashindwa kuzaa neno. Out in the mighty name of Jesus. Out in the mighty name of Jesus. Leo lazima achie. Wale ambao kila neno la Bwana linaachiliwa, wanashikilia hilo neno, wanalimeza hilo neno. Achia. Out in the mighty name of Jesus. Achia. Achia. Achia uzao wake. Achia uzao wake. Achia uzao wake. Huyo nyoka anapindisha maneno ya Bwana. Hataki uzae. Hataki uzae. Out. Achia uzao wake. Achia uzao wake. Achia uzao wake. In the mighty name of Jesus. Ondoka kwenye kitovu. Ondoka kwenye kitovu. Ondoka kwenye kitovu. In the mighty name of Jesus. Achia. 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 In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Huyu anione baadaye. In the mighty name of Jesus. Achia uzao wake. Achia uzao wake. Achia uzao wake. Achia uzao wake. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Huyo joka lazima aondoke. Huyo joka lazima aondoke. Huyo joka ambaye hataki hata neno la Bwana lizaliwe. Hata neno la Bwana lizaliwe. Kila neno likija wanalichukua hilo neno. Wanakupa mawazo tofauti. Ndio maana hakuna kinachozalika. Haupigi hatua. Haupigi hatua. Huyo joka aondoke. Achia tumbo lako la uzazi. Achia neno la Bwana. Aondoke kwenye maisha yako. Aondoke kwenye maisha yako. Aondoke kwenye out. Out, ondoka. Achia. Achia. Out in the mighty name of Jesus. Out, achia. Leo ni operation ya nyoka. Huyo nyoka wa ukoo lazima aondoke. Ndio maana bibi yako akashindwa kuwa na mafanikio. Akashindwa kuwa na mafanikio. Wanawake wa kwenu hawana mafanikio kwa sababu ya joka. Kwa sababu ya joka. Kwa sababu ya joka. Wengine waliingia maagano na majoka. Wana mafanikio lakini kwa sababu ya maagano waliofanya na majoka. Wakuachia sasa. Wakuachia sasa. Out, achia. Ondoka. Ondoka. Achia. Achia uzao wake. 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 In the mighty name of Jesus. Huyo joka ondoke. Huyo joka ondoke. Huyo joka ondoke. Huyo joka ondoke. In the mighty name of Jesus. Achia uzao wako. Achia uzao wako. Achia uzao wako. Huyo joka lazima ondoke. Huyo joka anaokupa mawazo mawili mawili. Mawazo mawili mawili. Mawazo mawili mawili. Unashindwa kuzaa kusudi la Bwana. Out, ondoka. Achia uzao wake. Achia uzao wake. Achia uzao wake. Achia uzao wake. Leo hii lazima fibroids ziyeyuke. Lazima vimbe ziondoke. Lazima mirija ifunguliwe. Huyo joka leo kaa kwenye mirija. Achia mirija. Achia mirija. Achia mirija. Out in the mighty name of Jesus. Out. Out, achia. Out. Out. In the mighty name of Jesus. Out. In the mighty name of Jesus. Achia tumbo lake. Achia tumbo lake. Achia tumbo lake. Achia kizazi chake. Achia kizazi chake. We mauti ondoka. We mauti ondoka. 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 In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Wengine kila wanachokizaa kinakufa kwa sababu kuna joka la ukoo. Waliingia maagano. Waliingia maagano. Wakakubaliana uzao wa kwanza ni wa kwao. Uzao wa kwanza ni wa kwao. Ndio maana kila wanachokizaa kinakufa. Ndio maana kila kinachokizaa nakufa. Roho Mtakatifu achiliwe. Achia sasa. Haya maagano yamevunjika leo kwa damu ya Yesu. Huyo joka achie. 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 Leo lazima joka ondoke. Wewe joka la ukoo ondoka. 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 Ulitesa mabibi zetu, ulitesa mama zetu. Leo ni mwisho. Achia uzao wetu. Achia uzao wetu. Wengine ni makuhani lakini wanashindwa kuzaa utumishi wao. Wanashindwa kuzaa utumishi wao. Achia. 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 Kwa sababu ya maagano mabibi, maagano mabibi na mababu.
Ya kwamba wanawake hawatakiwi kuwa makuhani, wanawake hawatakiwi kuwa makuhani wala kuzaa makuhani. Roho Mtakatifu, hawa wanawake wafunguliwe in the mighty name of Jesus. Kaa kimya. In the mighty name of Jesus. Wafunguliwe sasa, wafunguliwe sasa, wafunguliwe sasa. Huyo joka wa ukoo aondoke, aondoke, aachilie hatua zao, aachilie hatua zao, aachilie hatua zao, aachilie hatua zao. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Ondoka kwenye hizo ovaries, ondoka kwenye matumbo, ondoka kwenye hizo ovaries, achia matumbo yao. Out, ondoka, out, ondoka, ondoka. In the mighty name of Jesus. Ondoka. Out. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Achia tumbo lake. Achia tumbo lake. Kule mbele kuna mtu naombe. Out in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Nye ushers. In the mighty name of Jesus. Roho Mtakatifu, wale wanawake ambao matumbo yao uzazi yameshikiliwa, wasizae makuhani, wasizae makuhani, waachiliwe sasa, waachiliwe sasa. Wengine wa majoka hawataki hata utumishi wao uzaliwe. Roho Mtakatifu wafunguliwe sasa, wafunguliwe sasa. Huyo joka achie, huyo joka achie, achie utumishi wao, achie biashara zao, achie uzao wao. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Waachiliwe sasa, waachiliwe sasa. Out, achia uzao wake, achia uzao wake. Out, achia uzao wake. Ondoka, ondoka. Out. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Achia uzao wake, achia uzao wake. Wewe joka la ukoo, achia uzao wake, achia uzao wake, achia uzao wake. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Wewe joka, ondoka, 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 ondoka. Ondoka, achia uzao wao. Ondoka, achia uzao wao. Ondoka, achia hatua zao. Out. Wengine ni hatua za kazi, wengine ni hatua za kazi, wengine ni hatua za biashara, hazizaliki, hazizaliki. Waachiliwe sasa, waachiliwe sasa. Wengine ni degree, wengine ni degree, wengine ni shule, lakini hawataki hata umalize shule. Out, ondoka, out, ondoka. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Achia uzao wake. Wengine ni hiyo degree haitaki kuzalika, hiyo degree haitaki kuzalika. Wengine ni biashara haitaki kuzalika, wengine ni makampuni haitaki kuzalikwa. Achia hatua zake, achia zao zake. Wengine ni hatua za uchumi zimeshikiliwa na hilo joka. Out, achia, achia. In the mighty name of Jesus. Achia, achia uchumi wake. Out. In the mighty name of Jesus. Achia, achia. The mighty name of Jesus. Leave her. Leave her. In the mighty name of Jesus. Achia. The mighty name of Jesus. Achia, achia, achia uzao wake. Wengine ampige hatua kokote, sio kwenye uchumi, sio mahusiano, sio kazi. Wengine you are due for promotion, lakini joka amekaa kwenye hicho kiti, ameketi kwenye hicho kiti. Aondoke sasa, aondoke sasa, aondoke sasa, aondoke sasa. Out in the mighty name of Jesus. Out in the mighty name of Jesus. Wengine hamsogei, ni hilo joka limekaa, linatawala wanawake, limeshikilia wanawake. Out, leave her. The mighty name of Jesus. Leave her. The mighty name of Jesus. We joka, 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 joka. We joka, unaachilia mauti. Out, wachie. Wachie. In the mighty name of Jesus. Out in the mighty name of Jesus. Out in the mighty name of Jesus. Roho Mtakatifu wafungue sasa. Wafungue sasa. Wafungue sasa. Hilo joka liachie. Liachie uzao wao. Liachie hatua zao. Liachie hatua zao. Wengine hatua za uchumi zimeshikiliwa. Hawana mafanikio yoyote. Huyo joka amekaa. Amekaa. Anashikilia breakthrough yao. Waachilie sasa. Waachilie sasa. Waachilie sasa. Waachilie sasa. Huyo joka achie. Huyo joka achie. Huyo joka achie. Huyo joka achie. In the mighty name of Jesus. Aondoke na magonjwa yake. Aondoke na magonjwa yake. Aondoke na magonjwa yake. In the mighty name of Jesus. Aondoke. Aondoke. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Huyo joka aondoke, aondoke, aondoke. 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 Aondoke na huyo utasa. Huyo utasa aondoke nao. Aondoke nao. In the mighty name of Jesus. Huyo nyoka achie. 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 In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Achia hatua zake. Amekaa kwenye sigino.
Ameshika hatua zako, akuachie sasa. Achia uzao wako, achia uzao wako, achia uzao wako. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Huyo joka ondoke, huyo joka ondoke, huyo joka ondoke. Achia uzao wako, out, ondoka, out, ondoka, out, ondoka. Huyo joka ondoka, ondoka, wachie, wachie, out, wachie. In the mighty name of Jesus. Na maana kila unaota nyoka, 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 out in the mighty name of Jesus. Achia hatua zako, achia hatua zako, achia hatua zako. In the mighty name of Jesus. Huyo joka ondoke. Wengine ni hatua kwenye ndoa, lakini hatua zako zimeshikiliwa. Ondoke sasa. Wewe joka ondoka, wewe joka ondoka. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Hiyo roho ya nyoka ikuachie. Hiyo nyoka ikuachie. In the mighty name of Jesus. Huyo nyoka aondoke na huyo babu. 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 In the mighty name of Jesus. Huyo babu na bibi na mashangazi waondoke sasa. Waondoke sasa. Huyo babu, huyo bibi na shangazi aondoke, aondoke. Achilia uzao wako. Achilia uzao wako. Achilia uzao wako. Uzao kwa biashara uachiliwe. Wakazi waachiliwe. Wengine wanahitaji watoto. Huo uzao uachiliwe. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Achia uzao wake. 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 In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Wewe joka ondoka, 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 ondoka. Ondoka. Achia uzao wake. Achia uzao wake. Achia uzao wake. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Achia uzao wake. Achia uzao wake. Achia uzao wake. Kila joka ondoke. Kila joka ondoke. Kila joka ondoke. Kila joka ondoke. Wewe joka ukoo unaotesa familia. Achia. Achia. Achia uzao wake. Achia uzao wake. Achia uzao wake. Achia uzao wake. Sipati nafasi hapa mbele. Achia uzao wake. Achia uzao wake. Out in the mighty name of Jesus. Come out. Come out in the mighty name of Jesus. Out in the mighty name of Jesus. Achia. Out. Achia uzao wake. Achia tumbo la uzazi. Achia tumbo la uzazi. Ondoka in the mighty name of Jesus. Mababu ondoke. Leo tunasafisha. Leo Yesu amekuja kusafisha hekalu lake. Kwa kuwa miili yetu ni hekalu lake. Out, come out. Out, achia. Out. Ondoka. Out. Leo lazima Yesu asafishe. Asafishe ukoo. Out in the mighty name of Jesus. Out in the mighty name of Jesus. Wakuachie. Wakuachie. In the mighty name of Jesus. Come out. Come out. Come out. In the mighty name of Jesus. Ye mababu ondokeni. Mabibi ondokeni. Mashangazi ondoka, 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 ondoka. Achia uzao wao. Achia uzao wao. Achia uzao wao. Hata hiyo mbegu ya kimungu wanatakiwa kuzaa biashara, wanatakiwa kuzaa hiyo degree, wanatakiwa kuingia kwenye hiyo kazi, wanatakiwa kuingia kwenye hiyo kazi. Achia uzao wake, achia hatua zake, achia hatua zake, achia hatua zake. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Wale ambao majoka wameshikilia hatua, wameshikilia hatua zao, wameshikilia hatua zao. Ndio maana hawasogei kwenye maisha, hawasogei kwenye maisha, hawasogei kwenye uchumi, hawasogei. Roho Mtakatifu afunguliwe sasa, uwaguse sasa, wafungue, wafunguliwe sasa, wafunguliwe sasa. In the mighty name of Jesus. Out, achia. Ondoka, ondoka. Wajoka, achia. Out, achia, achia, achia tumbo lake, achia tumbo lake, achia tumbo lake. In the mighty name of Jesus. Achia, achia. In the mighty name of Jesus. Wale ambao hawapigi hatua, hawapigi hatua kwa kuwa joka ameshikilia kisigino, ameshikilia kisigino. Out. Out in the mighty name of Jesus. Leo tunasafisha hii miili yetu. Out in the mighty name of Jesus. Achia uzao wake, achia uzao wake, achia uzao wake, achia hatua zake, achia hatua zake. In the mighty name of Jesus. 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 Achia hatua zake za, achia hatua zake za uchumi. Achia, achia, achia. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Achia hatua zake, achia hatua zake. Wewe joka loka kwenye uzao, ondoka, ondoka, ondoka. Wewe joka, ondoka, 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 ondoka. Achia, achia, achia tumbo lake, achia tumbo lake.
Out in the mighty name of Jesus. Achia. Ondoka. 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 In the mighty name of Jesus. Come out. In the mighty name of Jesus. Achia. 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 In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Waachie tumbo la uzao. Waachie. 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 Waachie hatua zako. Waachie hatua zako. Waachie. Waachie hatua zako. Waachie hatua zako. Out. Waachie. Out. Waondoke. Waondoke wote. Out. Out, waondoke. Wakuache. Wakuache sasa. Wakuache sasa. Uko ukuache. Ukuachie. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Wakuachie sasa, uondoke. Wakuachie. Waachie hatua zako. Waachilie hatua zako. Waachilie hatua zako. In the mighty name of Jesus. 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 Out. Out, achia hatua zake. Out. Wewe kaondoka. Ondoka. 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 In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Wewe kaondoka. Ondoka. Achia uzao wake. Achia uzao wake. Achia hatua zake. Achia hatua zake. Out in the mighty name of Jesus. Out in the mighty name of Jesus. Achia hatua zake. Achia hatua zake. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Wewe joka, ondoka, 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 ondoka. Wewe ni adui yetu. Ondoka. Wewe ni adui yetu. Ondoka. Wewe ni adui yetu. Ondoka. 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 Achia. Wewe ni adui yetu. Lazima uondoke. Lazima uondoke. Lazima uondoke. Wewe joka, ondoka, ondoka, ondoka. Wewe ni adui yetu, ondoka kwenye maisha yetu. Ondoka kwenye maisha yetu. Achia hatua zetu. Achia hatua zetu. Kama mketi, naomba usimame. Nilimwambia Mungu kwamba leo hii atufungue, sio tu atufungue, lakini pia achilie ahadi zetu. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba tusifunguliwe tu, lakini tukapokee baraka za Bwana katika maisha yetu. Tukapokee zile baraka za uzao, tukapokee zile baraka za uponyaji, tukapokee zile baraka za kazi, tukapokee zile baraka za kufungua makampuni na kufanya biashara, tukapokee zile baraka za kupata vyeti vya udaktari, wengine ni vyeti vya kuwa walimu. Mungu leo hii niwaambie tu asiishie kufungua, lakini pia akubariki. Chukua sadaka yako. Nyosha mkono wako juu. Ukishanyosha naomba usimame, usiketi. That offering is going to activate the blessing of God upon your life. That offering inaenda kurejesha ile baraka ya Bwana katika maisha yako. Neno la Mungu anasema kwamba anaangalia neno lake apate kulitimiza. Neno ni mbegu. Manake bado anaangalia lile kusudi. Mungu hadisregard neno lake, kwa sababu ameshajiwekea kwamba lazima atimize kila neno, kwa sababu kila neno ni divine blessing katika maisha yetu. Nyosha sadaka yako juu. Kupitia sadaka na declare kwamba umefunguliwa. Na declare tumbo lako la uzazi limefunguliwa. Kupitia sadaka na vitu ambavyo Mungu amefanya siku ya leo, I declare kwamba tumbo lako la uzazi limefunguliwa. I declare kwamba hatua zako zimefunguliwa.
I declare kwamba hatua zako zimefunguliwa. I declare kwamba hatua zako zimefunguliwa. I declare kwamba zile changamoto ulizokuwa nazo za maumivu umeponwa. Umepona sasa. I declare afya njema kwenye tumbo lako la uzazi. Wengine Mungu anaenda kuweka matumbo ya uzazi mapya. Wengine Mungu anaenda kureverse matumbo ya uzazi. Wengine mnaenda kupokea matumbo ya uzazi mapya. Kwa sababu kusudi la Bwana ni bado ulete huo uzao. Kusudi la Bwana ni bado ulete huo uzao. Nisikilize. Mungu anaweza kufanya reverse. Reverse. Nyosha mkono wako juu zaidi. Roho Mtakatifu. Kuna wanawake hapa leo hii baada ya haya maombezi ya session ya kwanza wanaenda kupata kazi. Wanaenda kupata kazi. Wanaenda kupata kazi. Wanaenda kupata kazi. Baada ya leo unaenda kupata kazi. Baada ya leo unaenda kupata kazi. Baada ya leo unaenda kupata kazi. Wengine leo mnaenda kufanikiwa kwenye biashara. Kuanzia leo utaenda kuona hatua kwenye biashara yako. Kuanzia leo unaenda kuona hatua kwenye biashara yako. Kuanzia leo unaenda kuona hatua. Wengine wanaenda kusign new contract. Wengine wanaenda kusign new contract. Wengine wanaenda kupata promotion. Wengine mtapata promotion. Wengine mnaenda kusign new contract. Wengine mtaingia kwenye kazi mpya. Wengine mtaingia kwenye kazi mpya. Wengine mtapata promotion. Wanake hiyo ni hatua. Hiyo ni hatua ya kufunguliwa kwako siku ya leo. Wengine mmekuwa mkibleed muda mrefu, mkibleed muda mrefu. Hadi kwa kwako leo hii umepona. Hiyo bleeding kuanzia leo hautaiona tena. Hiyo bleeding kuanzia leo hautaiona tena. Hiyo bleeding kuanzia leo hautaiona tena. Hiyo bleeding kuanzia leo haitaona tena. Lakini leo hii Mungu anaenda kurejesha mfumo wako wa uzazi. Majira yako uzazi Mungu anaenda kurejesha. Wengine majira yenu ya uzazi yamekuwa akirukaruka, akirukaruka haeleweki. Mungu ananiambia kwamba anaenda kurejesha majira yako ya uzazi. Anaenda kurejesha majira yako ya uzazi. Maanake utaona siku zako kwa wakati. Utaenda kuona siku zako za wakati. Utaenda kuona siku zako kwa wakati. Wengine mmekuwa hamuoni siku zenu. Lakini Bwana ananiambia kwamba anaenda kurejesha mfumo wako wa uzazi. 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 Wengine hapa mme experience miscarriage a lot. Hiyo ilikuwa ni laana kwenye familia. Lakini kwa sababu leo hii Mungu amevunja laana, hiyo miscarriage hautaiona tena. I declare kwako hiyo miscarriage hautaiona tena. I declare kwako hiyo miscarriage hautaiona tena. I declare kwako hiyo miscarriage hautaiona tena. I declare kwamba hiyo miscarriage hautaiona tena. In the mighty name of Jesus. Kila leo hii aliyokuwa hapa, amekuja hapa akiwa anamtumainia Mungu kwa ajili ya hatua katika eneo lolote. I declare kwako imekuwa sawa sana na kiu ya moyo wako. Imekuwa sawa sana na haja ya moyo wako. I declare kwako imekuwa sawa sana na haja ya moyo wako. Imekuwa sawa sana na haja ya moyo wako. Nenda kapiga hatua kwenye kazi. Nenda kapiga hatua kwenye biashara. Nenda kapiga hatua kwenye shule. Nenda kapiga hatua kwenye ndoa. Leo huu kapiga hatua kuona hatua katika maisha yako. Chochote ambacho adui amechukua, na declare kwako Mungu anakirejesha. Na atakirejesha mara saba zaidi. Atakirejesha kwako mara saba zaidi. Atakirejesha kwako mara saba zaidi. Chochote ambacho yule nyoka alikula, Bwana atarejesha mara saba zaidi. Atarejesha mara saba zaidi. Hautaaibika kwenye nyumba yako. Hautaaibika kwenye nyumba yako. Hautaaibika kwenye biashara yako. Mwingine huyo nyoka amekuwa akileta aibu, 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 aibu. Leo ni mwisho. Leo ni mwisho. Leo ni mwisho. Hautatembea tena kwenye aibu. Hautatembea tena kwenye aibu. Hautaaibika nyumbani kwako, hautaaibika kwenye kazi yako, hautaaibika kwenye jamii, hautaaibika kwenye hii nchi. Nenda ukafanikiwe na nenda ukapiga hatua. Na mkono wa Bwana uwe juu yako. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, I declare imekuwa kwako in Jesus name. Kama mtu wa sadaka, tuendelee kwenye session ya pili.